Leo tena kwa neema ya Mungu tunaendelea kujifunza neno la Mungu, na mimi namwamini Bwana ya kwamba na wewe utaondoka na ushuhuda wako katika jina la Yesu. Kama ambavyo mtumishi wa Mungu ametangulia kuomba, na mimi nakuhakikishia kwamba RohoMtakatifu atasema na wewe, atayabadilisha maisha yako kwa neno lake, lakini pia kwa nguvu zake na kwa upako wa RohoMtakatifu ambao uko mahali hapa tayari. Baba, asante katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Usiku wa leo tunajifunza kwa habari ya maana ya mafanikio ya kiuchumi kibiblia. Maana ya mafanikio ya kiuchumi kibiblia. Maana ya mafanikio ya kiuchumi kibiblia. Unajua Pastor, tukiongelea mafanikio kuna watu ambao tunakuwa kama vile tayari wanaona kama vile tumehama kutoka kwenye Ukristo au tumeachana, kama vile sisi sio watu wa kiroho.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Ukiongelea mafanikio watu wanaona kama sio watu wa kiroho wala nini.
Mm.
Ukisoma kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza ule mstari wa pili, Biblia inasema, huu ni maombi ya Yohana kwa mzee Gayo, anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Mm. Ndio. Yote. Mm. Mm. Ifanikiwavyo. Mm.
Ninachotaka ukione ni kwamba huyu Yohana anaomba, anasema naomba ufanikiwe katika mambo mangapi? Yote.
Yote. Sawa.
Maana yake ni sio tu kwamba ni mawazo yake, lakini ni mapenzi ya Mungu.
Mm. Ndio.
Kila mtu afanikiwe katika mambo yote.
Yote.
Na ndio maana hata usiku wa leo tunajifunza mambo haya ya mafanikio, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kila mtu afanikiwe.
Mm. Ndio. Afanikiwe.
Na sio tu afanikiwe, afanikiwe katika mambo yote.
Mm-mm.
Naposema mambo yote naongelea afya, ufanikiwe katika afya, ufanikiwe kiuchumi, ufanikiwe kwenye eneo la familia, ndoa, ufanikiwe kwenye kila eneo, kwenye biashara, chochote utakachokianzisha, kwenye huduma, Mungu anataka ufanikiwe.
Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Na ndio maana leo tunaongelea kuhusu nini? Mafanikio. Lakini jambo la pili, andiko lingine ambalo nataka tulisome, anasema kwenye Zaburi 35 mstari wa 27, anasema washangilie na kufurahi wapendezwao na haki yangu, naam waseme daima atukuzwe Mungu apendezwae na amani ya mtumishi wake.
Sawa. Mm. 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 Amen.
Sasa Biblia ya Kiingereza haisemi apendezwae na amani ya mtumishi wake.
Mm.
Biblia ya Kiingereza inasema let them shout for joy and be glad that favor my righteous cause.
Mm-hmm.
Anasema you let them say continually, let the Lord be magnified which has the pleasure in the prosperity of his servant.
Mm-hmm. Mm.
Mungu anafurahia mafanikio ya mtumishi wake.
Mm. Ni watumishi wake. Sawa.
He has the pleasure in the prosperity of his servant. Maana yake ni furaha ya Mungu kuona mtumwa wake au mtumishi wake, nitumie jina zuri, mtumishi wake anafanikiwa.
Anafanikiwa. Mm. Sawa.
Ni furaha ya Mungu kuona mtumishi wake anafanikiwa.
Anafanikiwa.
Na hata ukiangalia kwa haraka haraka, Pastor, wakati Mungu anamleta mwanadamu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28, Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu ambaye ataenda atawale.
Mm. Mm.
Huwezi kuongelea utawala kama hautakuwa hujafanikiwa. Na moja kati ya eneo ambalo linamfanya mtu awe na sauti, kwa sababu fedha moja ya kitu itafanya, itakuza sauti ya mtu, itakuza jina la mtu.
Yes. Mm. Ndio. Mm.
Maana yake ndio itakufanya kuwa mtawala.
Sawa.
Eneo lolote ambalo unataka kuwa mtawala lazima uwe na nguvu.
Sawa.
Na mojawapo ya aina ya nguvu unayohitaji ni nguvu inaitwa fedha.
Sawa.
Fedha ni jina lingine la nguvu, mtu wa Mungu. Fedha ni jina lingine la nguvu.
Sawa.
Maana yake ni kwamba mtu asiye na nguvu inaitwa fedha. Kuna vitu hataweza kufanya, kuna mahali hataweza kuingia, kuna mambo utaweza kuwa nayo.
Kabisa. Mm. Mm.
Sasa Biblia inasema Mungu akamwambia Adamu utawale.
Mm.
Namna mojawapo ya kuhakikisha Adamu anatawala, Mungu alihakikisha kuna aina ya nguvu anayompa, na hiyo nguvu ni nguvu kwenye eneo la kumiliki resources na mali, rasilimali zilizokuwa kwenye bustani ya Eden, kwa sababu zote Adamu alikuwa anazimiliki.
Anakuwa nayo. Sawa. Ndio.
Adamu alikuwa anamiliki ile, yani Adamu vyote viliweka chini ya uwezo wake, wanyama wa porini, miti, samaki wa baharini.
Sawa. Mm. Mm. Mm.
Maana yake hata Adamu angeamua kuchimba madini wakati ule alikuwa anaweza, kwa sababu vyote viliweka chini ya uongozi wake.
Mm. Yes.
Anasemaje hiyo Mwanzo 1:28?
Anasema Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke,
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani
mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai
na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
kiendacho juu ya nchi. Amen.
Maana nyingine ni kwamba Mungu anataka kuona watu wake wakifanikiwa.
Sawa.
Mungu anataka kuona watu wake wakifanikiwa. Na ndio maana anamwambia zaa, ongezeka. Kuongezeka sio kuzaa, sio tu kuzaa watoto, lakini maana yake ni kwamba kuzaa hata vile vitu ambavyo Mungu amevileta ndani ya mtu.
Sawa.
Lakini jambo lingine ambalo pastor nataka ulifahamu, andiko lingine ambalo nataka ulijue kutokea hapo ni Zekaria sura ya kwanza ule mstari wa 17.
Okay.
Biblia inasema piga kelele tena na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, miji yangu kwa kufanikiwa itaenezwa huko na huko tena. Nataka hilo neno tena ulione pale. Anasema hivi pastor, Zekaria sura ya kwanza mstari wa 17. Piga kelele tena na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, miji yangu kwa kufanikiwa itaenezwa huko na huko tena. Alafu anasema naye Bwana ataufariji Sayuni tena, atauchagua Yerusalemu tena.
Sawa.
Nachotaka ukione kwamba Mungu anasema miji yangu itaenezwa kwa njia gani? Kwa kufanikiwa, sio kwa injili.
Kwa kufanikiwa.
Sio itaenezwa kwa maombi, sio itaenezwa kwa mifungo, itaenezwa kwa kufanikiwa.
Kwa kufanikiwa.
Na anasema itaenezwa kwa kufanikiwa huko na huko tena. Maana yake mwanzoni miji ya Mungu ilikuwa imeenezwa kwa kufanikiwa.
Sana.
Ikatokea sasa, kama mfano mmoja wapo ni kwa hili wimbi ambalo limetokea. Mtu anakusomea andiko anakuambia ni Biblia inasema ni vigumu. Ni kweli kabisa Biblia inasema ni vigumu kwa mtu ambaye ni tajiri kurithi ufalme wa mbinguni.
Tajiri kurithi.
Lakini sasa Biblia haikusema ni vigumu kwa tajiri alafu ikasema ni rahisi kwa maskini.
Nasema ni heri ngamia.
Biblia haikuweka kwamba kwa sababu sasa kwa tajiri ni ngumu, kwa hiyo kwa maskini Biblia haikusema kwa tajiri wala kwa maskini.
Basi iwe rahisi.
Nachotaka ukione pale ukisoma kwenye kitabu kile cha Marko sura ile ya Marko sura ile ya 10 mstari wa 24. Nataka tupate tafsiri nzuri ya kile Yesu alichokuwa anakisema.
Sawa.
Anasema wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida, kwa sababu juu ukirudi mstari wa 23 anasema Yesu akatazama kote kote akawaambia wanafunzi wake, jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Alafu ndio mstari wa 24 anasema wanafunzi wake wakashangaa kwa maneno yake.
Yes.
Sasa Yesu mstari wa 24 anawafafanulia alichokisema juu kwamba wenye mali itakavyokuwa shida kwao kuingia. Anawafafanulia mstari wa 24. Anafafanua anasema hivi, Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Maana yake alichokuwa amekisema mwanzo hawakumuelewa, akaamua kukifafanua kwamba ambao itakuwa ni shida kuingia sio wenye mali, wenye kutegemea mali.
Sawa. Ndio. Sawa.
Kwa sababu tukiongea issue ya mali tunaongelea mtu kama Ibrahim, Mwanzo 13 mstari wa 2. Biblia inasema Ibrahimu alikuwa ni tajiri wa fedha, alikuwa ni tajiri wa mifugo, wa dhahabu na nini tena?
Yes.
Alikuwa ni tajiri wa fedha, wa mifugo na dhahabu, wa fedha, mifugo na dhahabu. Ibrahim alikuwa ni tajiri. Mwanzo 13 mstari wa 2. Alikuwa ni tajiri, ni tajiri ambaye Mungu alimuita rafiki yake.
Ndio.
Anasema
Anasema naye Abraham alikuwa ni tajiri sana
Abraham alikuwa sio tu tajiri sana.
kwa mifugo.
Biblia imekoleza sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Maana yake Ibrahimu alikuwa ni tajiri.
Sana.
Na kwa mujibu wa maelezo Yesu anayatoa wakati anaongelea kwenye Luka 16 kuanzia mstari wa 19, anaongea kwa habari ya tajiri na Lazaro.
Yes.
Anasema tajiri alienda kuzimu, lakini Lazaro alienda mbinguni.
Ndio.
Na moja ya sababu kwa nini tajiri alienda kuzimu, kwa sababu tajiri inaonekana alikuwa anategemea mali zake alizokuwa anazitumia kwa anasa, alikuwa anaishi kwa mali yake, sio kwa kile ambacho Mungu amekisema.
Yes.
Na kingine ni kwamba tunaona Lazaro kule alipoenda mbinguni alikuwa kwenye kifua cha Ibrahimu akifarijiwa.
Akifarijiwa.
Na Ibrahimu akuuza mali zake ndo akafa, sasa ndo akamrudia labda Mungu. Katika huo utajiri Mungu anamuita Ibrahimu rafiki yake.
Utajiri huo huo.
Katika utajiri huo huo Mungu anamuita Ibrahim ni rafiki yake.
Sawa. Yake.
Sasa mpaka hapa kwenye hiyo Marko 10:24 anasema itakuwa ni ngumu kwa wenye kutegemea, wenye kutegemea.
Sio wenye mali.
Tafsiri sio wenye mali. Tafsiri nyingine ni kwamba wenye kutumainia utajiri wao, wenye kutumainia vitu vyao.
Mali zao.
Na ndio maana kwenye Luka 12 kuanzia mstari wa 16 mpaka wa 20, Biblia inaongea kwa habari ya ndugu mmoja ambaye alikuwa amelima mazao yake, amepata mavuno mengi, na Biblia inasema alipovuna akaandaa zile ghala zake.
Yes.
Tena anasema huyu mtu alikuwa ni tajiri. Anasema shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Na sasa alipoona ghala alionayo haitoshei mavuno, akaivunja akajenga ghala mpya. Na sasa huyu tajiri alikuwa anategemea vitu vyake. Angalia mstari wa 19, anasema kisha nitajiambia nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi.
Ndio.
Huyu ni mtu anayetegemea mali zake.
Sawa.
Furaha yake inatoka kwenye mali zake. Pumziko lake linatoka kwenye mali zake, kwenye utajiri alionao ambao amejikusanyia kwa miaka mingi.
Kwenye mali zake.
Mungu akamwambia mstari wa 20, lakini Mungu akamwambia mpumbavu wewe.
Okay.
Anamwambia usiku wa leo wanaitaka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Alafu inasema ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Kumbe una uwezo wa kujitajirisha kwa Mungu, una uwezo wa kutajirika ukiwa na Mungu.
Kwa Mungu. Na Mungu. Sawa.
Kwa hiyo tunapoongea mafanikio, mpenzi msikilizaji, usichanganyikiwe ukaona kama vile tume sisi sasa hatuko kiroho.
Tuko nje ya
Mafanikio is a spiritual thing, ni jambo la kiroho ambalo linahitaji msaada wa kiroho ili mtu aweze kufanikiwa.
ni swala la kiroho.
Kitabu kile cha Mathayo sura ya 4, Biblia inaongea kwa habari ya Yesu alipopanda mlimani kujaribiwa.
Yes.
Inasema mstari wa 8, Mathayo sura ya 4 mstari wa 8, Ibilisi akamchukua shetani akamweka katika mlima mrefu mno, akamuonyesha milki zote za ulimwengu na fahari zote, akamwonyesha na fahari yake.
Yes.
Baada ya hapo akamwambia, haya yote nitakupa iwapo utafanyeje? Utanisujudia.
Utanisujudia.
Maana nyingine ni kwamba mafanikio ni kitu cha kiroho, inategemea unayemsujudia.
Yes.
Huyo unayemsujudia ndo anayekufanikisha.
Ndio.
Hapa tunaona mafanikio sio issue ya kazi sana. Mafanikio sio issue ya kwamba umeajiriwa na serikali au umejiajiri binafsi.
Hapana. Sawa.
Mafanikio ni issue ya kiroho. Ndo maana lile andiko nilokupa mwanzo kabisa la waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Roho yako ifanikiwe.
Maana yake mafanikio yoyote ambayo yatadumu lazima yatokee kwenye ulimwengu wa roho.
Sawa.
Na kwenye ulimwengu wa roho kuna vyanzo viwili vya mafanikio.
Ya mafanikio. Sawa.
Cha kwanza kikiwa ni Mungu, lakini cha pili kikiwa ni shetani ambaye alimwambia Yesu ukinisujudia.
Ndio. Ndio.
Sasa Mungu ni mtawala wa vitu vyote, ambaye Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake.
Yake.
Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Lakini katika dunia kuna Mungu tena mwingine anaitwa Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani.
Ndio. Mungu wa dunia hii. Sawa.
Na kama Mungu wa dunia hii, maana nyingine kwamba ni mtawala, anaweza akamgawia mtu mali hiyo hapa atakubali kumsujudia.
Kumsujudia.
Na kumsujudia maana nyingine ni kumtegemea, kumuinamia, yani kukubali shetani akuongoze, kukubali shetani awe bwana wako, kukubali shetani awe kiongozi wako. Na unajua watu wengi hapa, watu wengi wanaweza kusema mimi siwezi kumsujudia shetani. Ukweli ni kwamba kama umtegemei Mungu kwenye upataji wako wa mali, wewe ni mtu ambaye utamtegemea shetani tu na njia zake.
Ndio. Sawa.
Utafika mahali utaenda kwa watu wasafisha nyota, wakusafishe nyota ili upate mali. Itafika mahali utatumia njia zisizo sahihi, utatoa rushwa, utapokea rushwa. Kwa namna yote hiyo ni mifumo ya shetani ya kuhakikisha unamsujudia, unabeti.
Ndio.
Unanisikiliza usiku wa leo, huo ni mfumo wa shetani wa kuhakikisha unamtumikia.
Sawa.
Unacheza kamari ili ufanikiwe. Huo ni mfumo wa shetani, ndo namna yako ya kumsujudia.
Yes.
Kumsujudia exactly sio lazima uweke kichwa chini. Yaani ukionyesha kwamba kwenye mafanikio yako, kama kwenye mafanikio yako kuna namna shetani anahusika, wewe ni mtu ambaye umemsujudia shetani.
Sawa.
Au kuna mfumo wa shetani unahusika, unabeti, huo sio mfumo wa mbinguni. Unaiba, huo sio mfumo wa mbinguni. Unakula rushwa ofisini, unachukua fedha, unadanganya ofisini ili upate fedha ambazo hazipo kwenye mzunguko wako wa fedha au kutakiwa kuzipokea. Wewe ni mwizi, na hicho unachokifanya sio mfumo wa Mungu wa kufanikisha watu.
Sawa.
Na ndio maana usiku wa leo tunajifunza maana ya mafanikio ya kiuchumi kibiblia.
Kibibilia. Sawa.
Mpaka hapo nimekuonyesha Mungu anaweza kufanikisha mtu, ila ambacho hutakiwi kutegemea.
Mm.
Labda andiko lingine niongezee pastor, hatutakiwi kutegemea kitu chochote kilichoumbwa na Mungu, chochote.
Ndio. Sawa.
Yani hata Mungu ameonyesha hata akili zako sio za kutegemea.
Mm.
Mithali sura ya 3 mstari wa 5 anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako.
Mm. Wote. Akili zako.
Hata wanadamu ambao Mungu amewaumba, Biblia inasema anayemtumainia mwanadamu amelaaniwa.
Mm. Sawa.
Mungu hataki utumainie vitu. Mungu hataki utumainie watu.
Mm.
Mungu hataki utegemee vitu. Haijalishi akili yako ni bora kiasi gani, haijalishi kwa akili yako umeweza kukusanya mali kiasi gani, lakini Mungu anasema usitegemee akili zako.
Ndio. Mhm. Sawa.
Akili zako zinaweza kukusaidia ukapata, ukawa profesa, ukawa dokta, ukasoma ukamaliza degree, ukaajiriwa benki.
Mm.
Akili zako zinaweza kusaidia, lakini Mungu anasema usitegemee akili zako, mtegemee yeye, mtumainie yeye. Mafanikio yote ambayo utayapata nje ya Mungu yatakupeleka mbali na Mungu.
Sawa.
Mafanikio yote ambayo utayapata kwa kutegemea akili zako yatakutenga na Mungu. Mafanikio yote ambayo utayapata kwa kutegemea wanadamu yatakutenga mbali na Mungu. Mafanikio yote ambayo utayapata kwa kutegemea mfumo fulani ambao sio wa kimungu yatakutenga mbali na uso wa Mungu. Na mwisho wa siku yatakufanya Bwana anaitwa mali akuendeshe.
Mm. Mm. Sawa.
Na ujue mali ni kitu cha kiroho. Mali inaitwa Bwana. Biblia inamuita ni Bwana.
Okay. Bwana.
Ni Bwana. Biblia inasema msitumainie mabwana wawili.
Ndio.
Huyo bwana wa kwanza ni Mungu, lakini bwana wa pili ni mali.
Ni mali.
Maana yake mali ni bwana mwingine ambaye usipomtumikia Bwana Mungu utajikuta unamtumikia bwana mali.
Mm. Mm. Bwana mali. Sawa.
Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 24 anasema hakuna mtu awezaye kutumikia.
Mm. Mabwana.
Kumbe usipomtumikia Mungu utatumikia mali.
Sawa.
Ila ukimtumikia Mungu mali inakutumikia.
Ndio.
Ila usipomtumikia Mungu utatumikia mali.
Mm. Mm.
Hatujaitwa kutumikia mali.
Mm.
Hatujaitwa kutumainia mali.
Mm.
Tumeitwa kumtumainia Mungu.
Sawa.
Tumeitwa kumtumikia Mungu. Na katika kumtumikia Mungu tumeahidiwa na hayo mengine yote tutazidishiwa.
Sawa. Mm.
Ndio uliokuwa mpango wa Mungu wa kwanza.
Sawa.
Mungu hakumuita Adamu ategemee miti ya bustani kwenye swala la kula.
Ndio.
Mungu alimuita Adamu ategemee sauti yake kwenye swala la kula.
Sawa.
Adamu alipoanza kuondoa macho kwenye sauti ya Mungu, masikio kwenye sauti ya Mungu, akaanza kutegemea akili zake na akaacha kufuata maagizo ya Mungu, aliondoka kwenye bustani.
Mm.
Kuanzia hapo alianza kula kwa nini? Kwa jasho.
Kwa jasho.
Kumbe mafanikio na wepesi wa Adamu ulikuwa kwenye kuisikiliza sauti ya Mungu.
Mm.
Na ndivyo alivyo mafanikio ya Mkristo yote ambaye atakuwa anafanikiwa kwa kuisikiliza sauti ya Mungu na kuifuata sauti ya Mungu na kulifuata neno la Mungu. Ni mtu ambaye atakuwa havuji jasho. Sasa kuna wengine leo pastor, sio kuvuja jasho, tunaongelea kuvuja damu.
Mm. Sawa.
Amefanikiwa lakini watoto wake wawili ni mazezeta.
Mazezeta. Sawa.
Ana mtoto wake anaitwa John.
Mm.
Yaani huyo John amezaliwa, labda amezaliwa tangu amezaliwa tunaona kama ana matatizo ya mtindio wa ubongo.
Mm.
Lakini John baba yake anajua John amegeuzwa kuwa kafara.
Anaelewa. Mm.
John ndo mtaji wa hiyo biashara ambayo mume wako anafanya. John ndo hiyo gari ambayo mume wako anamiliki. John ndo mtaji wa hizo bajaji ambazo mume wako anamiliki. Yaani John ndo hela yenyewe.
Mm.
Sema tu hujafunguka macho kaona.
Mm.
Naye utayafanya kwa sababu unataka mafanikio nje ya Mungu.
Mm.
Na uone jinsi ambavyo shetani atakugharimu mafanikio, kwa sababu mafanikio huyapati bure.
Mm.
Mafanikio ya Mungu yatakugharimu kutoa mtoto kafara, yatakugharimu uhai wako, yatakugharimu maisha yako.
Mm.
Kuna watu hawalali usiku sasa hivi tunavyoongea, yuko mahali anaelekezwa, nenda kwenye njia panda fulani, vua nguo, simama pale.
Mm.
Siku moja tumetoka kwenye kipindi cha redio, tumefika mahali nikakuta watu wamepaki kwenye roundabout fulani, wamepaki tu gari, wamezima, wametulia hapo, hawafanyi chochote.
Eh.
Ndani ya gari wapo na waona. Nikajua ni watu ambao wanasubiri muda wao ufike wayafanye ya kwao.
Wafanye mambo.
Wafanye mambo yao.
Sawa.
Tumeona watu wengi, kuna mtu anaweza kukwambia mnaomba sana ndo maana mfanikiwi.
Mm. Mm.
Hakuna mafanikio bila ibada. Hakuna mafanikio bila ibada.
Sawa.
Tumeona kwa mujibu wa ile andiko la Mathayo 6:24 ya kwamba hakuna mtu aweza kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpe.
Mm. Wawili. Mm. Huyu na kumpenda huyu.
Maana yake hakuna mtu asiye na bwana kati ya hao wawili.
Mm.
Ni aidha umchukie Mungu upende mali, au umpende Mungu fedha ikufuate.
Lazima. Sawa. Sawa.
Biblia inasema shina la mabaya yote ni kupenda fedha.
Penda fedha.
Kupenda maana ni kwamba ukimpenda Mungu fedha itakufuata. Ukiipenda fedha, shina la mabaya yote ni fedha, ni tamaa ya fedha, ni tamaa ya fedha.
Litakuwa kwako. Yes. Ndio.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6. Timotheo wa kwanza sura ya 6. Oh, karabayanda rabosa karabaya mashagadabalagada.
Sura ya 6.
Biblia inasema hivi, Timotheo wa kwanza ile sura ya 6 mstari wa 10 anasema, maana shina la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha.
Kila namna ni kupenda fedha.
Unaona mtu anaiba leo, ni kupenda fedha. Unaona mtu anajiuza, ni kupenda fedha. Unaona mtu ni mlevi, huyu aliyetengeneza pombe anapenda fedha, ndio maana ametengeneza pombe. Unaona mtu anatoa mimba, kabla ya kutoa mimba, aliyetengeneza dawa za kutoa mimba ni mtu anayependa fedha.
Sawa.
Kila ubaya utakaouona pasta unahusiana na fedha.
Amen.
Ukiona Yesu ametundikwa msalabani, kuna jamaa alipewa fedha.
Alipenda fedha.
Ukiona Samsoni amenyolewa nywele, kuna binti alipewa fedha.
Kuna mtu alipewa. Sawa.
Hakuna ubaya utakaouongelea duniani usihusiane na fedha.
Na fedha. Sawa.
Hakuna ubaya utakaoongelea usihusiane na fedha. Yaani hata kama unaona mfano Kaini amemuua ndugu yake Habili, unaweza kusema mbona kama hamna namna fedha inahusiana hapa? Lakini utakuta panga aliyotumia Kaini kumchinjia ndugu yake Habili ni fedha.
Kaini. Fedha.
Ni fedha.
Sawa.
Hakuna ubaya ambao utauongelea ambao maana nyingine kwamba ukiipenda fedha kuliko Mungu utajiingiza kwenye mabaya. Sikiliza, Biblia inasema hivi, anasema hivi, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo fedha sasa wamefarakana na imani.
Sawa.
Yaani amefika mahali amekuwa mtu asiyemwamini Mungu kwenye masuala ya fedha, anategemea ushirikina. Anasema na kujichoma kwa maumivu mengi.
Yes.
Kuna watu wana maumivu sasa hivi kwa sababu wamependa fedha kuliko Mungu, wameiamini fedha kuliko Mungu. Yaani kwao kipaumbele cha kwanza ni fedha. Akiamka asubuhi anachowaza ni fedha. Hawazi hata kuna Mungu aliyempa uzima, hawazi hata kuna Mungu aliyempa afya. Unawaza fedha, fedha, fedha. Ukilala ni fedha, ukitembea ni fedha. Hakuna muda hata unamshukuru Mungu. Kanisani siku hizi, na ishara ya kwamba fedha imeukamata moyo wako, angalia hata kanisani hauji.
Yes.
Mchungaji, sasa hivi mpaka Jumapili nafanya kazi.
Mpaka Jumapili.
Wewe unatumikia kazi, sio Mungu. Wewe unatumikia fedha, sio Mungu.
Sawa.
Sio mpango wa Mungu uendeshwe na fedha.
Kinachomfariji kutuma fungu la 10.
Na wengine pasa, sio kwamba hata sadaka hatoi, sadaka anatoa. Sasa ubaya ni kwamba sadaka yako inaenda mahali ambapo moyo wako haupo.
Haupo. Sawa. Sawa. Sahihi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, sikiliza pastor. Mstari wa 17 hiyo waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 6 mstari wa 17. Anasema walio matajiri wa ulimwengu huu wa sasa uwaagize wasijivune.
Ndio.
Fedha bila Mungu inaleta majivuno.
Sawa.
Alafu anasema wala wasiutumainie utajiri usio yakini. Wautumainie utajiri usio yakini, manake ambao wote muda wote unaweza ukapotea muda wote.
Unaweza ukapotea.
Ayubu alikuwa tajiri, hauna uhakika.
Hauna uhakika.
Yaani kuwa na fedha muda wote inaweza ikapotea.
Ndio.
Muda wote inaweza ikapotea. Lakini Biblia inasema bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha.
Sawa. Sawa.
Tumtumainie Mungu, anaturudisha kwa Mungu. Unataka fedha, usiwaze fedha kwanza, muwaze Mungu kwanza. Usitafute fedha kwanza, mtafute Mungu kwanza. Ishara ya kwamba unaelekea kufanikiwa ni moyo wako kuwa kwa Mungu na kwenye mambo ya Mungu kwanza, alafu kabla ya fedha.
Kabla ya fedha.
Hapo wewe ni mtu ambaye Mungu atakufanikisha.
Sawa.
Wewe ni mtu ambaye Mungu atakuinua. Wewe ni mtu ambaye Mungu atakupeleka mbali. Fedha. Mwana mpotevu alipenda fedha kuliko mahusiano na baba yake.
Yes.
Ndio maana alipopata fedha tu akahama nyumbani, akaenda nchi ya mbali, akafanya vile.
Akahama nyumbani.
Na fedha yote ambayo haina Mungu ndani yake ni fedha ambayo ina laana ndani yake. Ni fedha ambayo ina sauti ya giza ndani yake. Mwana mpotevu alipoipokea akajikuta ameenda kutumia kwa uasherati, na ndivyo fedha inavyokuongoza, kwa sababu umeshakata mawasiliano na baba yako. Kuondoka nyumbani kwa mwana mpotevu ni kukata mawasiliano na baba yake. Alikuwa hataki mawasiliano, anataka afanikiwe bila uhusiano na baba yake.
Ndio.
Lakini tunaona alienda, fedha ziliisha na baadaye akarudi. Ndivyo alivyo mtu yeyote anayetaka kufanikiwa bila Mungu. Kwa kipindi cha mwanzo utaona umefanikiwa, lakini kuna wakati maisha yatakurudisha.
Sawa.
Kuna wakati ndio utagundua kumbe kuwa na fedha sio kuwa na afya.
Unaweza ukawa na fedha ukauza kila kitu kwa ajili ya kutibu hizo figo na Mungu asikuponye hizo figo.
Mm. Mm.
Mafanikio yanayotoka kwa Mungu tabia yake ni kwamba yana utoshelevu ndani yake.
Mm. Sawa.
Mafanikio yanayotoka kwa Mungu, Biblia inasema bali sisi utoshelevu wetu watoka kwa Bwana, bali sisi oh mashanda karabaya riana bashakara baba, sisi utoshelevu wetu watoka kwa Bwana, bali sisi utoshelevu wetu unatoka.
Mm. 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 Mm.
Maana nyingine kwamba fedha inayotoka kwenye ufalme wa giza haina utoshelevu ndani yake.
Mm. Hapo nasema. Mm.
Fedha unaipata kwa shetani. Haya, kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 ule mstari wa 5 anasema sisi anasema si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu.
Mm. Mm.
Ukiwa na mafanikio kutoka kwa Mungu, Mungu atahakikisha afya inakuwepo.
Ndio.
Biblia inasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chenu, naye ataondoa na maji yenu, atakibarikia chakula chenu na maji yenu, naye ataondoa ugonjwa kati yenu.
Mm. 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 Kati yenu.
Mafanikio ya Mungu yanajali pia na afya ya mtu.
Sawa.
Mafanikio ya Mungu yanakuja na ulinzi wa kiungu.
Mm.
Ayubu alipofika mafanikio na Mungu, Mungu alimzingira kwa wigo kila upande.
Mm. Sawa.
Mafanikio ya Mungu yana ulinzi wa Mungu.
Sawa.
Mafanikio ya Mungu yana furaha na amani ya Mungu ndani yake.
Mm.
Ndio ile tumesoma kwenye waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 6 mstari wa 17.
Yes. Mm.
Anasema kwenye waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 6 ule mstari wa 17, anasema hivi.
Mm. Anasema.
Anasema walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune wala wasitumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote ili tuvitumie kwa nini?
Mm. Ndio.
Kwa furaha.
Kwa furaha. Mm.
Kuna mtu anatumikia ufalme wa giza, ameshatoa mke kafara pasta, ana furaha.
Mm. Mm. Ndio.
Yaani kila akiwaza mke wake iko mahali kwenye amekatwa ulimi, anamuona kila usiku na anampa chakula na nini.
Mm. Mm.
Mafanikio ya hivi huwezi kuwa na furaha nayo.
Yes.
Huwezi kuwa na furaha nayo.
Mm. Mm.
Mafanikio ya hivi huwezi kuwa na amani nayo. Mafanikio ya Mungu yanakuja na amani.
Na kibaya zaidi kwenye hao mafanikio waathirika wakubwa ni wanawake.
Ni wanawake.
Wanawake ndio wanaathirika sana. Kwa mfano kuna dada mmoja alikuwa ameolewa. Sasa ilikuwa ni kila akishika mimba inaharibika. Alikuwa haelewi nini kinaendelea. Siku alivyojifungua baada ya mimba kama 7 kuharibika hivi. Mimba ya 8 akajifungua mtoto. Alipojifungua ndoa ikaishia pale. Kumbe shida ilikuwa zile mimba zinazoharibika ndio diri ya mume.
Mimba ndio sadaka mume wake.
Sasa alipofanikiwa kujifungua mtoto ndoa ikaishia hapo, kwa sababu mambo hayataenda huko.
Hata ni kweli.
Ikambidi atafute mtu mwingine ambaye ataendelea kuzitumia mimba zake.
Ni kweli.
Kwa waathirika wakubwa ni wanawake.
Waya mambo ni wanawake.
Mm.
Ni wanawake. Lakini pia kwa kusema hivi pastor, nataka uone kuna ndugu mwingine alitafuta kutoka kwenye kipindi cha redio.
Mm.
Nisikilize vizuri mtu anayetusikiliza kwenye kipindi cha redio.
Mm.
Tena huyu ilikuwa ni kipindi cha television.
Okay.
Baba akiwa Clouds TV. Alieleza ushuhuda wake, akasema yeye amefanikiwa kutoka kwenye nguvu za giza na anataka kutoka.
Mm.
Nataka nikueleze mafanikio kutoka kwa ulimwengu wa giza yana majuto.
Mm.
Biblia inasema baraka ya Bwana, kitabu cha Mithali sura ile ya 10 ule mstari wa 5.
Sawa. Mm. Baraka ya Bwana.
Mithali sura ya 10
Mstari wa 5.
mstari wa 10 na
22. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala haichanganyi huzuni nayo.
mstari wa 22, yes. Mithali 10 mstari wa 22 anasema baraka ya Bwana inatajirisha, lakini haichanganyi nini?
Mm. Hutajirisha. Yes. Na
Huzuni nayo. Maana yake baraka ya Mungu haina huzuni.
Haina huzuni.
Kule yule ndugu akatafuta akiwa na huzuni sana.
Mm.
Ana mke wake, jambo la kwanza tangu azae mtoto kabla hajaingia kwenye yale mambo apate mtoto, na yeye kila mwanamke anayetembea naye akipata ujauzito au hata kama alikuwa na ujauzito, ujauzito unatoka.
Mm. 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 Unatoka.
Ndo sadaka yenyewe hiyo.
Okay.
Na mke wake akipata ujauzito, zile ujauzito zinatoka.
Mm.
Ndo sadaka yenyewe hiyo.
Mm.
Hasa kile kitu kinamuumiza huyu ndugu, kwa sababu amefika mahali mtoto aliye naye ni mmoja, mali anazo kweli.
Mm. Mm.
Mafanikio kutoka kwenye ulimwengu wa giza sasa hivi mwanzoni wanaweza wasikuonyeshe chochote, na bahati mbaya ni kwamba watakuwekea sharti ambalo utakosea tu, utakosea tu, na siku hiyo ndo utaanza kubali kulipa gharama nyingine ambazo mwanzoni ulikuwa uzilipi.
Mm. Lazima ukosee. Sawa. Mm. Sawa.
Sasa hivi si wanakuambia ni mafanikio haya na nani tu, ni kuchinja kuku.
Kuku. Yaani wewe uwe bilionea ndani ya taifa kwa kuku.
Hatuhitaji damu.
Hatuhitaji damu. Itaanza ya kuku, itafika mahali utakosea tu, watakuingiza kwenye jambo lingine ni gumu ambalo huwezi.
Haya.
Na kuanzia hapo ndo utaanza kutoa kafara za watoto. Utaanza kutoa, kwa sababu Biblia inasema hivi, shetani huwa ni muongo pastor. Ni muongo siku zote, ni muongo siku zote.
Yes, ni mwongo. Sawa.
Hela aliyoipokea Yuda, ambayo Biblia inasema hivi, kabla Yuda hajaenda kusaliti, Biblia inasema shetani alimvaa Yuda.
Alimuingia Yuda, ndio.
Baada ya kumuingia Yuda, Yuda akachukua hatua ya kwenda kumsaliti Yesu. Lakini anaenda huku shetani akiwa amemuingia kwanza.
Ndio.
Luka sura 22 mstari wa 3 anasema shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale tenashara. Akaondoka akaenda kusema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakaweza kumtia mikononi mwao. Wale ndugu wakafanyaje? Wakafurahi. Wakapatana naye kumpa fedha. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwa na mkutano. Maana yake Yuda cha kwanza lile wazo alikuwepo, wala asingeenda. Shetani alimjaza kwanza ili atafute mafanikio ambayo hayatoki kwa Mungu.
Sawa.
Yuda alitaka mafanikio ambayo hayatoki kwa Mungu. Na alipoyatafuta, Mathayo sura ya 27, Mathayo sura ya 27 mstari wa kwanza mpaka wa 3, angalia mafanikio yasiyotoka kwa Mungu yalivyompelekesha Yuda. Biblia inasema na ilipokuwa hapo asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu apate kumuua. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali.
Liwali.
Mstari wa 3, sikiliza sasa. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta. Mafanikio yanayotoka kwenye ulimwengu wa giza yatakufikisha mahali tu. Mwanzoni Yuda hakujuta, ni kipindi tu cha muda, majuto yataanza kukufuata.
Hakujuta. Hakujuta. Ya. Ndio.
Na haya majuto wakati huo hauwezi kugeuka tena. Biblia inasema hivi, labda Yesu akusaidie usiku wa leo unayenisikiliza na unayenitazama.
Ya. Ndio.
Biblia inasema hivi, amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, na alikosa na alipoisaliti damu isiyo na hatia.
Sawa.
Au kuku na watoa sadaka ni damu isiyo na hatia.
Sawa.
Au watoto na watoa sadaka ni damu isiyo na hatia.
Damu isiyo na hatia.
Mstari wa 4, wakasema basi haya yatupasa nini? Yaangalia wewe mwenyewe. Wakamwambia wewe ulishakula, umeshachukua fedha, tumeshakubaliana, unataka nini tena?
Ndio.
Yaani tuseme hapa Yuda ni kama alikuwa anatoa kafara ili afanikiwe. Tuongee tu kwa hali ya kawaida ya leo, ni Yuda anatoa kafara ili afanikiwe, apate mafanikio ya kifedha.
Na wazee ile kukataa kupokea zile fedha, maana yake walikuwa wanamwambia kwamba sisi tulichokifanya tulishamaliza, hatuna namna nyingine ya kubadilisha. Ni kama Nuhu ameshaingia kwenye safina, funguo hana yeye. Wao wanafanya kazi ya kukucoordinate tu.
Sawa.
Baada ya hapo kazi sio yao ya kukutoa huko.
Na sasa anasema hivi pastor, mstari wa 6, akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka, akaenda akajinyonga. Hatima yake ni kujinyonga, kwa sababu zile fedha zilikuwa zinamuendekeza.
Kujinyonga. Sawa.
Na ngoja uone kwenye kitabu cha Matendo, kuna kitu cha ajabu sana pale nilikiona ambacho sikuwahi kukiona. Kitabu cha Matendo sura ya kwanza ule mstari wa 18. Bila tuanze na mstari wa 16, anasema ndugu, ilitupasa andiko litimizwe alilonena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi katika habari za Yuda aliyewaongoza wao waliomkamata Yesu. Ila anasema kwa sababu alikuwa amehesabiwa pamoja na sisi akapata sehemu ya huduma hii. Mstari wa 18 ndio nautaka sasa. Anasema basi mtu huyu alinunua konde kwa ijara ya udhalimu, akaanguka kwa kasi, akapasuka, matumbo yake yote yakatoka.
Kwa kasi yote.
Maana yake kifo cha Yuda hakikuwa tu kwa kujinyonga, alipanda akajinyonga kule kwenye Mathayo cha kujinyonga, lakini mitume sasa wanaelezea kwamba alijipandisha mahali akaanguka kwa kasi, akapasuka pwa, matumbo yote yakatoka.
Yes. Sawa.
Kifo cha mtu aliyetaka mali kwa kumwaga damu ya mtu.
Sawa.
Hayo mafanikio sio muda mrefu yatakupasua matumbo. Sio muda mrefu figo zitafeli. Na wakati huo zitafeli tu kwa sababu ulishauza watoto wako, watazinunua na hizo figo, watanunua na huo moyo.
Ndio. Ndio.
Mwisho wako watayachukua na hayo maisha yako. Watakukula nyama kama ambavyo umetoa watoto wako waliwe nyama.
Sawa. Sawa.
Tuendelee pastor, tulikuwa tunaongea kwa habari ya maana ya mafanikio. Jambo la kwanza kuhusu maana ya mafanikio ya kiuchumi kibiblia ni ile hali ya Mungu kukupa mahitaji yako yote katika hoteli.
Okay.
Mtu yoyote ambaye anapokea mahitaji yake yote katika utele ni mtu ambaye tunasema amefanikiwa kibiblia.
Mm. Okay.
Yaani kwa sababu kuna mafanikio ya kimtaani yanaitwa mafanikio. Mtu ana nyumba nzuri lakini halali kitandani.
Mm. Amefanikiwa. Sawa.
Hayo ni mafanikio kwenye dunia hii.
Eh.
Lakini sisi hatuchukui mafanikio kwa tafsiri ya dunia hii kwamba ni ile mtu kuwa na nyumba, ni ile mtu kuwa na gari.
Sawa. Mm.
Mafanikio ya kiuchumi kibiblia ni ile hali ya Mungu, narudia tena, ni ile hali ya Mungu kukupa mahitaji yako yote katika utele, kuwa na vitu vyote.
Mm. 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 Sawa.
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 18 anasema, Paulo anaandikia Wafilipi anasema, lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Kuna Mungu hapo.
Mungu.
Anavyo vitu vyote katika nini?
Mm.
Utele na kuzidi.
Mm.
Hayo ndo mafanikio ya kiungu tunayeongelea.
Mhm.
Zaburi 23 mstari wa kwanza.
Mm.
Daudi anasema, Bwana ni mchungaji wangu, sio nina kila kitu, ila kile ninachohitaji sitapungukiwa.
Sita. Mm-mm. Sitapungukiwa.
Maana yake kipo.
Sawa. Sawa.
Kufanikiwa kiungu sio lazima uwe na kila kitu, lakini uhitaji unapoinuka hicho kitu kinapatikana.
Mm-mm. Sawa.
Yaani maana yake ni mtu ambaye anapata kile ambacho mbingu zinahitaji akipate kwa wakati ambao anahitaji kukipata.
Mm.
Haya, kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 9 na wa 10, Mungu anasema wana simba wanaweza kutindikiwa na kuona njaa.
Mm. Mm. Mm.
Mstari wa 9 anasema, mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yani wamchao hawatahitaji kitu.
Mm.
Maana ni kwamba hawatapungukiwa.
Sawa.
Hawatapungukiwa kwa sababu gani? Kuna Bwana wa majeshi wanaye. Kuna Mungu ambaye ni mpaji. He is the provider. Jehovah Jireh. Jina lake ni Jehovah Jireh.
Mm. Mm.
He is the provider. Ibrahim anamwambia Isaka. Isaka anamuuliza, baba, sadaka iko wapi?
Mm. Yes.
Mbona kuni zipo, moto upo, kisu kipo, sadaka iko wapi?
Mm.
Ibrahim anamwambia, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Mm. Itapatikana.
Ndio hiyo ndio jina Jehovah Jireh likaanzia hapo.
Sawa.
Katika mlima wa Bwana, Jehovah Jireh, Mungu mpaji.
Mm. Mungu mpaji. Sawa.
Kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 14, Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Jireh, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Moja ya jina la Mungu ni Yehova Jireh. Maana yake uhitaji ukitokea, Ibrahimu alikuwa anajaribu kumwambia Isaka ni kwamba tukifika kwenye mlima juu, mstari wa 13, Ibrahimu akainua macho yake akamuona kondoo ambaye alikuwa amejinasa kwenye ambaye alikuwa amejinasa, pembe zake zimejinasa pale kwenye kichaka kilichokuwa karibu.
Mm. Mm.
Ilipatikana sadaka.
Yes.
Sasa mafanikio ya kiungu au mafanikio ya kiuchumi kibiblia ni pale ambapo uhitaji ukitokea hicho kitu kinapatikana.
Mm.
Na kwa mfano kwenye kanisa la Matendo ya Mitume, ili kuli practice, hata kabla hujaenda kwenye Matendo ya Mitume tuangalie tu maisha ya Yesu.
Mm.
Yesu aliwahi kuwa na watu waliwahi kukusanyika 5,000.
Yes.
Akawapiga semina siku tatu.
Mm.
Siku ya tatu chakula walipokuwa wanatafuta ili watu wale, wanafunzi wakauliza, Bwana mkubwa, inakuaje hao watu waruhusu waende wakale?
Mm.
Vibanda vya chips vinakaribia kufungwa na muda hapa umeisha, waruhusu waende.
Ndio. Mm.
Watu wakatoka. No, kabla watu hawajatoka, no, hawakutoka.
Mm.
Yesu akamwambia, mna nini nyie? Wapeni nini chakula?
Wapeni chakula. Ndio.
Wale mitume akamwambia, hatuna kitu isipokuwa hapa kuna mikate 5 na samaki wawili.
Hatuna kitu. Mm. Mitano, samaki wawili. Yes.
Kwenye uhitaji ulisha watu 5,000, mikate ipo 5 na samaki wapo wawili.
Mm. Wawili.
Yesu alichokifanya alishukuru, na watu walikula mpaka wakasaza.
Mm. Mm.
Watu walikula mpaka wakasaza.
Mpaka wakasaza.
Maana yake mafanikio ni uhitaji unapoinuka, provision ya Mungu inainuka, upaji wa Mungu unainuka, au Mungu anainuka kutoa kwa ajili ya hilo jambo husika.
Mm. Sawa. Sawa. Mm. Mm.
Sio lazima umiliki magari yote duniani, sio lazima umiliki nyumba zote duniani, ila ukitaka kulala kwenye nyumba nzuri, Mungu atakupa nyumba nzuri.
Ndio. Mm. Amen.
Na ukweli kwamba Mungu anafanikisha watu. Pastor, nimsomee labda msikilizaji andiko jingine ili limtie moyo.
Mm.
Sio kwamba mwingine anaweza kaamini umaskini anaopitia ni Mungu anataka.
Mm.
Mungu hataki.
Mungu hataki.
Wewe tu ndo hujaamua kuambatana na Mungu, mkatai hiyo hali na ufanikiwe kutoka hapo.
Sawa. Sawa.
Biblia inasema hivi, Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 12, angalia utakapokuwa umekula na kushiba.
Mm.
Kumbe Mungu anajua kuna kula na kushiba.
Na kushiba.
Sio kuna kula tu, kuna kula na kushiba.
Aa, na kushiba.
Anasema na kujenga nyumba nzuri. Nyumba nini?
Mm.
Nzuri.
Nzuri, sio nyumba tu.
Sio nyumba tu.
Mm-mm.
Maana nyingine kwamba unaongeleaje nyumba nzuri kwako. Na hapa haja limit, ameweka nyumba nzuri maana yake kila mtu ana tafsiri yake ya nyumba nzuri. Kuna mwingine akipata tu chumba kimoja na seble kwake ni nyumba nzuri.
Chumba kimoja. Kalaza bati.
Huyo kwake Mungu atampa sawa sana anavyoona.
Sawa.
Kuna mwingine nyumba nzuri kwake ni gorofa. Lazima, yani kama mimi gorofa lazima tujenge.
Sawa. Sawa.
Lazima gorofa. Ndio nyumba, yani ndio tafsiri ya haraka haraka ya nyumba nzuri kwangu.
Na hapo Mungu hana kosa.
Hana kosa hapo.
Aliyejenga gorofa na aliyejenga chumba kimoja hana kosa.
Aliyejenga hana kosa. Kwa sababu aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo. Sawa.
Na Mungu Biblia ya Kiingereza inasema as a man thinketh so is he.
Yes.
Maana yake kama mtu anavyowaza au anavyofikiri ndivyo alivyo.
Sawa.
Ndivyo na maisha yake alivyo, ndivyo na kesho. Lakini mahali pengine Mungu anamwambia Ibrahim, kwa kadri macho yako atakavyoona ndivyo nitakavyokupa.
Sawa.
Maana yake mimi ndio tafsiri nilionayo ya nyumba nzuri. Yaani ukiongelea nyumba nzuri, wazazi wangu wameishi kwenye nyumba hivi na mimi nije niishi kwenye kanyumba, lazima nipande juu nikianza na kumshukuru Mungu
Ile ile. Chumba sebre.
acha kabisa.
Sawa.
Nyumba baba yangu anapenda kusema hata magari, baba yangu anapenda kusema kuna magari yanaitwa magari ya kichungaji, ambayo kama ambavyo Daudi alikuwa na kamfuko kake ka kichungaji.
Ya kichungaji. Sawa.
Sasa baba yangu naye anasema kuna magari ya kichungaji, ni magari ya kupanda.
Ya kichungaji.
Yaani unajisikilia juu, unanyanyuka, unaingia kwenye gari.
Sawa. Si ya kudumbukia.
Sio ya kudumbukia. Japo kuna mtu ya kudumbukia kwake ni gari nzuri.
Ndio gari lenyewe. Yes.
Ya. Lakini kwa baba yangu gari kwake, ukiongelea gari ya kupanda.
La kupanda.
Gari ni ya kupanda. Anamwambia tu nimepanda gari.
Sawa. Sio nimedumbukia kwenye gari.
Sasa Biblia inasema na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake.
Ndio.
Maana yake Mungu anawaza kwamba una uwezo wa kujenga na sio tu kujenga nyumba nzuri na ukakaa ndani yake.
Okay. Kuna wale wanaojenga alafu baada ya kujenga tu utasikia ana kisukari tayari ameshakufa.
Anakufa. Pressure. Figo zinafeli. Sio mpango wa Mungu.
Hayo sio mafanikio.
Sio, wala sio mafanikio.
Hujafanikiwa kwenye eneo la kujenga. Ili useme umefanikiwa lazima ujenge na ukae.
Na ukae ndani yake kama ambavyo mimi nitajenga gorofa yangu na nitakaa ndani yake.
Sawa.
Haya, anasema na makundi yako ya kondoo na ng'ombe yatakapoongezeka. Maana Mungu anategemea kuongezeka.
Yes.
Anasema na fedha yako na dhahabu yako.
Fedha
Mungu amekuwekea mpaka dhahabu, mpendwa. Yaani hauna mgodi wote wa Mungu anakuwazia mpaka kwenye dhahabu, ukiisika ini yako na inaongezeka.
ni yako. Sawa.
Na fedha itakapoongezeka.
Yeah.
Anasema na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka. Ndio hii tunasema mafanikio ya kiuchumi kibiblia ni ile hali ya Mungu kukupa mahitaji yako yote katika utele.
Sawa. Mpaka amesema na kila kitu
Ndio kila kitu ulichonacho, kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka.
ni wewe umeona. Utakapoishia wewe kwamba nifanikiwe mpaka hapa.
Maana yake kwa hili andiko pastor, utaona matarajio ya Mungu ni kwamba kila kitu ulichonacho kiongezeke.
Kila kitu.
Mungu matarajio yake ni kwamba ujenge nyumba nzuri na ukae ndani yake.
Nzuri ndani yake. Sawa.
Matarajio ya Mungu ni kwamba ushike fedha na ushike na dhahabu na ziongezeke.
Ziongezeke.
Sio ushike fedha alafu mwisho wa mwezi unasema sielewi imeenda wapi. Huyo sio Mungu, wala Mungu hayuko kwenye hizo fedha.
Ni kweli.
Nasema mikono tu inawasha pastor, nikishika hela sijui zinaenda wapi. Huyo sio Mungu. Hapo kuna nguvu unatakiwa kudili nayo ili ujue hela inaenda wapi. Na wengine unadhani hata ni kwamba amerogwa. Ni hawakai chini tu, mali bila daftari huisha bila habari.
Kuisha bila habari. Sawa.
Ndio maana hata Yesu alikuwa anapokea sadaka, alikuwa na mwazini. Andika leo tumepokea sadaka shilingi ngapi?
Sawa.
Andika leo tumewagaia maskini kiasi gani?
Tumetumia kiasi gani? Sawa.
Andika leo manunuzi tumeyafanya kiasi gani? Sasa tulikuwa tunaongea kwa habari ya Yesu kwamba Yesu uhitaji ulipotokezea chakula walikula watu mpaka wakasaza, yakabakia mpaka na makapu 12.
Ndio. Ndio. 12.
Lakini pia wakati mwingine walitokea watu 4,000. Kusoma pia kwenye Marko 6 utakutana na hizo habari za watu kula chakula. Marko 6 kuanzia mstari wa 6 wa 7 wa 8 na kuendelea hapo.
Sawa.
Lakini kitu kingine ambacho nataka ukione pastor, ni kwenye kanisa la Matendo ya Mitume.
Ndio.
Kanisa la Matendo ya Mitume utaona nao pia walifanikiwa kiuchumi. Walipenya sana wa jamaa. Haya, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 ule mstari wa 44 na 45. Anasema hivi, na watu wote waliamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika.
Shirika.
Mstari wa 45 anasema wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagaia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja.
Haja.
Maana yake kila mtu alikuwa anapewa vitu kulingana na uhitaji alionao.
Uhitaji wake.
Uhitaji ukiinuka, mtu anapewa kulingana na uhitaji aliyokuwa nao.
Mtu anapewa. Sawa.
Ndivyo ambavyo Mungu anataka.
Sawa.
Ndivyo ambavyo Mungu anataka.
Sura ya 4 mstari wa 35, mstari wa 34 na 35. Sura ya 4 mstari wa 34 na 35.
Mm.
Anasema wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao. Hiyo hiyo Matendo 4:34 35.
Mm.
Anasema wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji.
Mmoja miongoni mwao.
Kanisa ilikuwa limefanikiwa.
Sawa.
Kanisa ilikuwa limefanikiwa.
Mm.
Hakukuwa na mwenye mahitaji.
Mm.
Ndivyo Mungu anavyotaka. Na ndio maana kuna moja ya kitu Mungu amesisitiza ili kudili sasa na mahitaji yanayotokea njiani ni Waebrania sura ya 4 mstari wa 16.
Mm.
Anasema basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Mm. Mm. Wa mahitaji.
Maana yake wakati wa mahitaji hauhitaji mkopo, unahitaji neema ya Mungu inayosaidia watu wakati wa mahitaji.
Mm. Mm-mm. Na rehema. Mm. Sawa.
Na tukasoma andiko lile la Zaburi 34:9-10, mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yani wamchao hatahitaji kitu.
Mm.
Mstari wa 10 anasema wana simba hutindikiwa, huona njaa.
Mm. Sawa.
Na ili andiko alijasema wana simba by coincidence.
Mm-mm.
Alijasema wana simba kwa bahati mbaya.
Mm.
Ni kwa sababu porini mfalme wa pori ni simba, na kwa haraka haraka haitegemewi mfalme atindikiwe wala watoto wake walale nini?
Atindikiwe, akose. Mm.
Njaa.
Njaa. Sawa.
Yani kwa haraka haraka mfalme wa pori simba haitegemewi kwamba kuna siku watoto wake watalala njaa au atatindikiwa.
Mm. Atatindikiwa. Sawa. Sawa.
Lakini Mungu anasema hivi, inaweza ikatokea siku hiyo itakavyokuwa, yani iwe yani kwa namna yote itakavyotokea, watoto wa simba wakaona njaa kwa sababu baba yao na mama yao wameshindwa kuwapatia chakula.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Biblia inasema bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba hawatapungukiwa.
Mm.
Hawatahitaji kwa sababu hakutakuwa na huo uhitaji. Kila uhitaji ukiinuka Mungu anatoa.
Sawa. Mm.
Ndio maana ya kwamba hawatahitaji. Sio kwamba hatutakuwa na, lakini ni kwamba tukitaka vipo.
Mm-mm. Vipo. Mm.
Yaani tukitaka vipo. Ukitaka chakula kipo.
Mm.
Ukitaka nini vipo. Mungu atavileta.
Mm. Mtu anahitaji asichonacho. Sasa vyote vipo.
Mtu anahitaji yes, maana yake Mungu atakuwa analeta on the spot.
Yes. Mm. Sawa.
Uhitaji ukitaka kutokea Mungu tayari anakuwa amesha.
Mm.
Na hakuna uhitaji wa kitu chochote ambacho ni kipya mbele za Mungu.
Hakuna.
Kama ni nguo ni kitu ambacho kipo tangu zamani.
Ni sahihi.
Ibrahim na Adamu alipoanguka na mke wake alikuwa anahitaji nguo.
Mm. Mm.
Mungu akaonyesha kwamba plani ya nguo nilishajua mimi nitafanyaje na nguo zipatikane.
Mm.
Akasuka, akamchinja mwana kondoo pale, akawatengenezea nguo.
Kondoo. Yes.
Kumbe Mungu ni designer wa kwanza wa nguo.
Mm.
Na anajua kutengeneza nguo na alijua kuhusu nguo.
Sawa.
Chakula Ibrahim anapoingia kwenye bustani, Mungu anamuelekeza, kazi yako Ibrahim ingia nifanye hivi na hivi, lakini chakula kipo hapa.
Mm.
Maana yake Mungu alikuwa anajaribu kudili uhitaji wote ukitaka kutokezea, kabla uhitaji haujatokezea ujue kwamba Mungu anacho hicho unachotaka au unachokihitaji au unachokitafuta.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jambo la pili kuhusu mafanikio ya kiuchumi kibiblia ni kuwa na uwezo wa kuhudumia mahitaji ya ufalme wa Mungu ili uenee.
Okay.
Kwamba unafanikiwa, lakini unafanikiwa mafanikio yako yanakupa uwezo wa kuhudumia mahitaji ya ufalme wa Mungu.
Mm. Mm.
Ufalme wa Mungu hapa duniani, pastor, hauwezi ukaenea bila watu kufanikiwa.
Ndio. Sawa.
Haiwezekani ukaenea bila watu kufanikiwa.
Sawa.
Angalia mtu yote ambaye Mungu alitaka kumtumia kama alienda akiwa maskini.
Mm.
Tafuta mtu yote.
Amna.
Ibrahim, Mungu alimfanikisha.
Mm. Sawa.
Alimwambia kwenye Mwanzo 12 mstari wa 2 na 3.
Mm.
Alimwambia toka katika nchi yako nenda katika nchi usiyojua. Biblia inasema nenda, maana nitakubariki na nitakufanya kuwa nini?
Mm. Mm.
Baraka.
Yes.
Alafu Mungu anamwambia nitalikuza jina lako. Yote unaongelea utajiri.
Mm. Mm.
Jina la mtu kukua, unaongelea utajiri.
Ndio.
Ndio maana Biblia inasema ni heri kuchagua jina jema kuliko fedha na neema kuliko mali na dhahabu.
Jina jema. Mm. Mm.
Maana yake jina lina uwezo wa kuleta mali kwa mtu.
Sawa.
Suleiman alikuwa na jina.
Yes.
Jina likafanya malkia wa Sheba akampelekea vitu.
Mm.
Yesu alikuwa na jina.
Mm.
Jina likafanya wanawake wakampelekea. Na hata daktari wote anayefanya kazi akiwa na jina, daktari fulani ni bingwa nini?
Bas.
Wagonjwa watakuja na hawaji peke yao, wanakuja na hela zao.
Mm. Sahi.
Ukiwa na jina umefanikiwa. Ukiwa na jina umefanikiwa.
Mm.
Ndivyo Ibrahim alivyokuwa. Na angalia Ibrahim alibarikiwa.
Mm. Mm.
Lakini turudi kwenye ile andiko la Zekaria sura ya 1 mstari wa 17.
Ndio.
Anasema Mungu anasema hivi, miji yake itaenezwa kwa kufanikiwa.
Mm.
Miji yake, Zekaria 1:17.
Anza mstari wa 16 kabisa.
Anasema, kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ninaurudia Yerusalemu kwa rehema nyingi, nyumba yangu itajengwa ndani yake, asema Bwana wa majeshi, na kwamba itanyoshwa juu ya Yerusalemu, kamba itanyoshwa juu ya Yerusalemu.
Ninaurudia Yerusalemu kwa rehema nyingi, nyumba yangu itajengwa ndani yake, asema Bwana wa majeshi, na kwamba kamba itanyoshwa.
Piga kelele tena na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, miji yangu kwa kufanikiwa itaenezwa huko na huko tena, naye Bwana ataufariji Sayuni tena, atauchagua Yerusalemu tena.
Ninachotaka ukione hapo ni kwamba Mungu ana mpango wa kufanikisha watu wake, lakini anasema miji yake itaenezwa kwa huko na huko kwa kufanikiwa.
Itaenezwa huko na huko.
Maana yake bila mafanikio hakuna mji wa Mungu unaweza kuenezwa. Hata injili inaenezwa kwa fedha.
Ndio.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 9, anasema Paulo anasema walipoiona neema iliyoko juu yangu.
Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara.
Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika. Nao maana yake walipewa fedha ili waende kwa mataifa.
Yes.
Ufalme wa Mungu, moja ya sababu kwa nini unahitaji kufanikiwa ni kwa sababu upate wepesi na urahisi katika kuifanya kazi ya Mungu.
Sawa.
Mafanikio ya kiuchumi yatakusaidia uwe na wepesi kwenye kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Kuna mtu ukikutana naye pastor, hahitaji maombi, anahitaji hela.
Ndio. Sawa. Ni kweli.
Kitabu ni kweli, ni kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19.
Ni kweli.
Mhubiri sura ya 10 ule mstari wa 19.
Biblia inasema Mhubiri
Biblia inasema 10:19.
10:19 inasema, karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai huyafurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote.
Anasema karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko na divai yafurahisha maisha. Fedha hajasema ni jawabu la mambo yote, ila uleta.
Huleta.
Maana yake hata kwenye mambo ya Mungu na kazi ya Mungu hatujengi kwa maneno.
Yes. Ndio.
Baada ya kuomba tunahitaji fedha ije ili tujenge.
Fedha. Sawa. Sawa.
Mtu anaweza akakwambia, bwana, kwenye mambo ya Mungu nahitaji tu maombi, hauhitaji fedha. Tuko hapa redioni sio kwa sababu ya maombi. Maombi ni moja ya mchakato ambao Mungu ametusaidia, umetufikisha hapa. Lakini moja ya kitu ambacho kimetuingiza Wapo Radio ni kulipia kipindi kulipia fedha upewe kipindi.
Ni fedha. Ndio.
Kuna mahali utafika ya Kaisari itabidi umpe Kaisari.
Unampa kazi. Yes. Lazima umpe.
Lazima. Ya Kaisari itabidi umpe Kaisari, na ya Mungu itabidi umpe Mungu.
Lazima umpe. Lazima umpe. Sawa. Sawa.
Kuna sadaka hautoi tu kwa kusema Mungu nakupa tu moyo wangu. Unatoa kwa kuweka fedha.
Ndio.
Fedha.
Ndio.
Fedha. Moja ya kitu kilifanya Pastor Kaini akawa na wivu kuliko ndugu yake Habili ni kwamba hata kwenye utoaji Kaini alikuwa anajibanabana sana. Unajua hata watu wengi wanalalamika kanisani, sadaka ni nyingi nini? Ni watu ambao chunguza bahasha zao Jumapili.
Yes.
Atatoa raundi moja ya sadaka na hiyo sadaka ni 500. Ni 500 ametoa, na kwa sababu zinawekwa kwenye bahasha, kwa hiyo hakuna anayejua.
Sawa.
Yaani unatoa kimachale machale, yaani hata kutoa kwako unatoa kimachale machale, kama vile unadhania mchungaji ndo anayeomba, amekuja kuombaomba, au unadhani ukitoa unamsaidia mchungaji, unamsaidia. Kuna mtu mwingine akiona mchungaji amevaa, ni sadaka zetu zile. Wewe una uwezo wa kumvalisha mtu wewe? Wewe mwenyewe umeshindwa kuvaa. 500 unayotoa inanunua nguo gani ambayo unaweza kuona mchungaji akavaa akapendeza akaonekana anapendeza? 500 inanunua hata nini? Hebu tuongee, inanunua nini 500 ambayo unaweza kutoa umsimange nayo mchungaji mwaka mzima? Sadaka zetu, sadaka zetu. Sadaka zako zenyewe ukijumlisha Jumapili zilizoko ndani ya mwezi ni 4. Kwenye hizo Jumapili 4 ukitoa 1000 ni 4000. 4000 kwa miezi 10 ni 40,000. Kwa miezi 12 ni 48,000. Kwa mwaka, na kuna Jumapili hapo ambazo haujahudhuria. Kwa mwaka umetoa 48,000, 48,000 ambayo tukikupa wewe hata miezi miwili haikutoshi kula.
Sawa.
Tukikupa wewe hata ununue nguo Januari huwezi kwenda nayo mpaka Disemba. 48,000 ndo unapiga nayo kelele.
Siko mimi na Wakristo wengine. Unajua wengine wanatoa shilingi ngapi?
Sawa.
Tuna watu ambao yani yeye ana kama unadhania kwamba watu wanafanikiwa kwa sababu ya kufungua makanisa, kafungue na wewe sasa ili uone sasa, Utuonyeshe mafanikio.
Na utuonyeshe mafanikio.
Kafungue na wewe utuonyeshe mafanikio. Wachungaji wanafanikiwa. Ni sadaka zetu zinazo, sasa hivi sitoi sadaka tena, ni bora. Na kwa sababu ya huu ujinga pastor, watu wengine wanachukua fedha zao.
Ndio.
Wanaenda, anachukua fedha ni zaka, anawapelekea mayatima.
Ndio. Sawa.
Mungu hajasema zaka wapelekewe yatima.
Ndio.
Amesema zaka iletwe ghalani mwangu. Ghala, mahali ambapo chakula chake huwa kinatokaga kuja kwako.
Na hao wapo wengi sana wanaofanya hivyo.
Mungu hajasema chukua pelekea mayatima. Zaka ilikuwa ni kwa ajili ya makuhani na Walawi waliokuwa wanakaa hekaluni mwa Bwana. Zaka ni kwa ajili ya makuhani, sio kwa ajili ya mayatima. Yaani na wewe ni mbaili sana kiasi ambacho 10% ya Mungu unawapelekea yatima, alafu 90% unabakia nayo, unakula.
Unakula.
Wewe uone wewe ni mbaili sana. Ilikuwa asilimia ya Mungu peleka Na kwa sababu naongelea mafanikio ya kiuchumi, hakuna mafanikio ya kiuchumi bila kufuata kanuni za Mungu.
kwa Mungu. Sawa.
Mojawapo ya kanuni ya kiungu inayofanikisha watu ni kwenye eneo la sadaka na dhabihu.
Sawa.
Lazima uhakikishe wewe ni mwaminifu kwenye kutoa sadaka. Ile sadaka yako ya upendo ambayo Mungu alisema mtu asije nyumbani mwangu bila kunitole, asije nyumbani mwangu mikono mitupu.
Mikono mitupu, yes.
Hiyo ni sadaka ya kawaida ya upendo ambayo watu wote wanaenda nayo kanisani Jumapili.
Toa.
Lakini kuna sadaka ambazo Mungu amezielekeza na kila sadaka ina kazi yake.
Sawa.
Sadaka ya kwanza ambayo nataka nianze kuiongelea hapa. Ngoja tu divert tu kidogo tuende hapa kwenye sadaka kwanza.
Sawa.
Mithali sura ya 3 mstari wa 9.
Mithali sura ya 3.
Anasema mheshimu Bwana kwa mali yako, na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Ndio. Sawa.
Tusome tena pamoja pastor, labda hawajanisikia vizuri. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Sawa.
Biblia inasema malimbuko ya mazao yako yote. Maana yake umeanza biashara. Malimbuko ni lile zao la kwanza, ni ile faida ya kwanza kwenye kitu ambacho umekianzisha.
Sawa.
Na malimbuko, kwa mfano umeanza biashara, ile faida ya kwanza tunaweza tukaweka labda ni kwenye mwezi wa kwanza au kwenye mzigo wa kwanza. Kuna mtu amefungua duka, faida yake tunaweza tukaweka kwenye mwezi wa kwanza. Ile faida yake kwenye mwezi wa kwanza yote anaitoa malimbuko, anabakia na mtaji.
Sawa. Ndio.
Ndio kanuni ya Mungu. Wewe usibishane na Mungu kwenye masuala ya mafanikio. Sio mimi nasema, ni Biblia inasema.
Sawa.
Na Biblia imesema kwenye mazao yako yote, maana kwenye chochote ambacho kinakuzalia wewe, chochote ambacho kinakuingizia fedha.
Yote.
Umeajiriwa, mshahara wa kwanza ule mwezi wa kwanza umeajiriwa ni wa Mungu. Mwingine anasema sasa pastor, nitatoaje wote? Sina nauli ya kwenda kazini, sina hela ya kula. Kwani kabla hujaajiriwa ulikuwa unakulaga nini? Kucha.
Ndio.
Ulikuwa unakula udongo.
Sawa.
Ulikuwa unakula mawe. Ulikuwa unakula chakula. Maana yake tumia mbinu ile uliyotumia mwezi wa kwanza. Kula. Au kabla hujaajiriwa tumia ile mbinu uliyotumia kula kwenye mwezi wa kwanza. Nasema hivi kwa sababu kama unataka kufanikiwa lazima uzingatie maelekezo ya Mungu. Hakuna mafanikio ya kiungu kama hakuna maelekezo ya kiungu.
Sawa.
Maelekezo ya kiungu ndio yanakupeleka kwenye mafanikio ya kiungu. Kanuni za kiungu kwenye masuala ya uchumi ndio zinazokupeleka kwenye mafanikio na uhuru wa kiuchumi. Moja ya sababu kwa nini Mungu anataka ufanikiwe ni hiyo, uweze kutegemeza ufalme wake. Lakini namna ya kufanikiwa ni kufuata kanuni. Na pastor, nimesema malimbuko ni ile faida ya kwanza. Kama zamani hata mtoto wa kwanza kuzaliwa kwenye familia alikuwa ni wa Mungu.
Ni malimbuko, yes.
Ni malimbuko, ni wa Mungu. Na kwa sababu hiyo wanafanya inabidi wazee kwa ajili ya kumkomboa na wazazi wake waje wamtolee sadaka ambayo Mungu alikuwa ameiwekea vigezo.
Ndio.
Maana yake akitoa sadaka Mungu anakuwa huyo mtu yeye. Ndio maana hata Yesu alipozaliwa, Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza.
Mzaliwa wa kwanza.
Yeye ndo malimbuko kwetu.
Malimbuko
Na kwa sababu ni malimbuko, Mungu alimfanya anavyotaka. Alimtoa kafara kwa ajili yetu sisi sote. Tena Biblia inamuita kabisa, inamuita ni malimbuko. Yesu anaitwa malimbuko kwenye kitabu cha Waebrania. Kitabu kile
Waebrania.
cha Waebrania. Aha. Anasema hivi. Ngoja tuanze na hii ya Warumi sura ya 8.
Mstari wa 23 anasema wala sivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio malimbuko ya Roho, sisi pia twaugua katika nafsi zetu, tukitazamia kufanya wana, yaani kwa ukombozi wa mwili wetu.
Mm.
Lakini nilichokuwa nakitaka ni ile kwamba Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi. Maana yake Mungu amemtumia kama sample ili mimi na wewe tuweze kupona, tuweze kuvuka, tuweze kutakaswa.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Aya, tuendelee kwanza. Sadaka nyingine ya kwanza nimekuambia ni malimbuko, ni ile faida ya kwanza.
Mm.
Na hizi sadaka haupeleki kwa yatima.
Mm-mm.
Wewe acha kusema watumishi wote ni wa uongo. Ukiona kuna wa uongo ujue kuna wa ukweli.
Sawa.
Uwezi ukasema kuna giza kama hukuwahi kuona nuru, au kama kuna kuwa kuna nuru na kuna kuwa kuna giza.
Ndio.
Vyote vipo.
Mm. Mm.
Na hata Mungu hajasema siku za mwisho watatokea manabii wa uongo tu ndio watakao kuwepo duniani.
Mm-mm. Mm-mm.
Mungu anajua manabii wa ukweli wapo na manabii wa uongo wapo, na wachungaji wa ukweli tupo na wachungaji wa uongo wapo, manabii wa kweli tupo na manabii wa uongo wapo, mitume wa kweli tupo, walimu wa kweli tupo na walimu wa uongo wapo.
Ndio. Wapo. Mm. Mm. Sawa. Tupo. Mm. Wapo. Sawa.
Kwa hiyo usije na kingine pasa, sadaka nyingine ambayo nataka niongelee hapo ni zaka.
Ndio. Mm.
Zaka. Mungu hajasema zaka ipelekwe kila mahali. Amesema zaka iende ghalani mwake. Anasema hivi Mungu kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3 ule mstari wa 8.
Mm.
Anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani?
Mm.
Mungu anasema mmeniibia zaka na dhabihu.
Dhabihu.
Na kwa sababu hiyo Mungu anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana. Unategemea mtu hivi Mungu atamfanikiisha? Mtu ambaye unamuibia Mungu, Mungu atakufanikisha?
Mm.
Usiyetoa zaka wewe ni mwizi.
Mm-hmm.
Na wewe umepanda viwango. Auibii BOT, unamuibia Mungu.
Mm-mm.
Wewe ni mwizi wa viwango sana. Auibii watu kwenye M-Pesa kama wanafanya utapeli, wewe unamuibia Mungu. Ni mwizi wa viwango sana.
Moja kwa moja.
Ambaye kama shetani alitaka kutenda tu dhambi hajaitenda.
Mm.
Amewaza kuifanya, akafukuzwa mbinguni na nafasi yake ikaondolewa. Vipi wewe mwizi wa zaka?
Okay.
Mungu anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi.
Mm.
Naam, taifa hili lote. Familia nzima hakuna anayetoa zaka hata mmoja, majambazi Mungu anawaita wezi.
Mm.
Wezi kabisa.
Sawa.
Na hamwezi mkafanikiwa. Alafu Mungu anasema mstari wa 10, leteni zaka kamili. Kuiba, ngoja niongelee kuiba kwa aina mbili.
Mm.
Kuna anayeiba atoi kabisa, na kuna anayeiba anatoa kitu kisicho kamili.
Mm. Sawa.
Amepata milioni 1, mshahara wake ni milioni 1, au faida aliyopata ni milioni 1.
Mm.
Zaka itakiwa kwa 100,000, anapeleka 80,000.
Sawa.
Unaona kama umemsaidia Mungu sana. Mchungaji si hata jua akiona 80,000 namtosha Bwana.
Na unaiona kubwa.
Unapata milioni 2, unataka kupeleka 200,000, unakata 150,000. Tena mwingine unaweka 90,000. Mchungaji akiangalia bahasha yako imenona, lakini mbinguni wakiangalia wanaona lijambazi limepeleka sadaka. Kuiba ni kutokupeleka pia kitu kisicho kamili.
Sawa.
Ukipeleka kitu kisicho kamili bora usipeleke, kwa sababu wewe na asiyepeleka ni majambazi.
Ndio.
Wote mnafanana.
Ndio.
Wote mnafanana. Mungu anasema leteni zaka kamili ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Mm.
Katika nyumba yangu. Tunapoongelea swala zaka tunaongelea katika nyumba ya Mungu. Unapeleka zaka katika nyumba ya Mungu na unampa zaka mtu ambaye anakulisha kiroho.
Ya Mungu. Mm.
Mtu ambaye anakulisha kiroho. Kitabu cha Mwanzo 14, Mwanzo 14 ule mstari wa 18 na wa 19 na wa 20.
Mm.
Anasema soma basi. Mstari wa 14, mstari wa 18, 19 na 20.
Abraham aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa 10, okay, 18 anasema, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Anza mstari wa 18. Mwanzo 14, 18. Na Melkizedek mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Huyu jamaa, huyu ndugu Melkizedek alikuwa ni kuhani.
Mm. Melkizedeki, yes. Mm.
Melkizedek alikuwa ni nini?
Kuhani, yes.
Kuhani. Na tunapoongelea kuhani leo tunaongelea mchungaji.
Mm.
Leo tunaongelea mtu ambaye anakuwakilisha mbele za Mungu na anamwakilisha Mungu mbele zako.
Mm.
Sawa.
Mtu ambaye Mungu anamtumia kukusaidia wewe.
Mm.
Mtu ambaye Mungu anamtumia kukuchunga.
Ndio.
Mtu ambaye Mungu anamtumia kukulea. Mtu ambaye Mungu anamtumia kukutengeneza. Huyo ndio kuhani wako.
Mm.
Mstari wa 19 Biblia inasema akambariki. Maana yake mtu ambaye anakubariki.
Yes. Mm.
Hapa Melkizedeki alikuja na mkate na divai.
Na divai. Mm.
Tunapoongelea mkate tunaongelea neno la Mungu.
Sawa.
Lakini tunapoongelea divai tunaongelea mahali ambapo unapata nguvu za RohoMtakatifu.
Mm.
RohoMtakatifu ndio divai mpya ambayo tunaiongelea leo, ndio, kwa sababu Biblia inasema tusilewe kwa mvinyo bali kwa tujazo Roho.
Yes. Sahihi.
Maana yake RohoMtakatifu ni divai mpya ambayo sisi tunainywa kwenye siku za mwisho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu ambaye anakusaidia, unajaa, unaendelea kukua katika ushirika wako na RohoMtakatifu, lakini pia unakuwa katika neno la Mungu na mambo ya Mungu.
Amen. Mm. Mm.
Huyo ni Melkizedeki wako.
Sawa.
Na hapa anasema mstari wa 19, akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Mstari wa 19, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mkononi mwako.
Mm.
Baada ya kupokea baraka, hapa hatuambii alikutana na yatima, hatuambii alikutana na ombaomba, alikutana na nani?
Mm. Yes.
Kuhani.
Kuhani.
Na kuhani alimpa vitu na akamtamkia, we anayekuwa unamfuata maskini anaomba omba barabarani anakuambia ubarikiwe.
Mm. Mm. Mm.
Ni kweli kabisa, kuna utaratibu ni kwamba aliye mdogo, Waebrania 7:7, aliye mdogo anabarikiwa na mkubwa.
Mm. Mm. Sawa.
Ndivyo taratibu ilivyo. Anayekuambia ubarikiwe,
Mm.
ubarikiwe,
Mm. Biblia inasema wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa.
wala ikanushiki kabisa. Mdogo anatakiwa kubarikiwa na mkubwa.
Mm.
Wewe unampa anakuambia ubarikiwe, anakubariki nini sasa?
Mm. Ana nini?
Yaani baraka gani ambayo atakwambia ubarikiwe? In fact wewe ndio umembariki kwanza.
Mm. Ndio.
Labda angesema baba ni mtumishi, nitakuombea Mungu azidi kukufanikisha.
Mm. Mm.
Sio ubarikiwe. Hakuna baraka utakipokea kutoka pale. Na hapa Biblia inaonyesha kwamba kuhani, zaka inatolewa mara ya kwanza. Inatolewa zaka kwa kuhani, kwa kiongozi wa madhabahu, kwa mtu ambaye anakulisha neno la Mungu.
Sawa. Mm. Mm.
Anakulisha neno la Mungu. Na hapa Biblia inasema Abraham akampa fungu la 10, mstari wa 20 anasema ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mkononi mwako.
Mm.
Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote.
La vitu vyote.
La vitu, zingatia hiyo, fungu la 10 la vitu vyote.
Mm.
Zaka sio issue ya mshahara peke yake.
Mshahara peke yake. Mm.
Zaka ni issue ya vitu vyote.
Mm.
Kuna faida umeipata, zaka.
Mm.
Toa zaka, toa zaka. Mungu hataangalia vijisababu vyako, kwa sababu pale moja ya vitu ambavyo utakosa ni zile baraka ambazo Mungu amezitamka pale kwenye Malaki sura ya 3 mstari wa 10.
Mm.
Anasema leteni zaka kamili. Lakini kitu kingine ambacho nataka niseme, zaka sio issue ya kiasi.
Ndio.
Zaka ni issue ya asilimia.
Yes. Asilimia.
Yes, zaka sio issue ya kiasi.
Mm.
Kwamba umetoa 500 ni issue ya asilimia. Kama hiyo 500 ndo 10%, uko sawa.
Sawa.
Usiogope kuweka kwenye bahasha. Weka kwenye bahasha, toa kanisani. Ni 50 kwa sababu ulipata 500, weka, toa. Zaka sio issue ya kiasi.
Mm.
Ila sadaka zile nyingine tunaweza kusema ile ni kiasi kwa sababu hatuna asilimia, ni wewe unatoa kwa kiasi.
Ni kiasi. Ni wewe. Mm.
Ila Mungu amekubariki na mkono mwema wa Mungu ulioko juu yako. Lakini zaka ni issue ya asilimia.
Mm. Ukamilifu. Leteni zaka kamili.
Leteni zaka kamili. Kwa hiyo kamili lazima utoe 10%.
Mm.
Una 100,000, 10,000 ni ya Mungu.
Mm.
Na kama Mungu amekupa hiyo asilimia, amekuamini, unashindaje kumrudishia 10%?
Mm.
Mtu wa hivi wewe ni mbaili sana, na Mungu hawezi akakufanikisha.
Sawa.
Kwa sababu na kingine kwamba usipokuwa mwaminifu kwenye hicho kidogo, sasa hivi unapata 100,000 unashindwa kutoa zaka, unasema ngoja nitasubiri nikiwa napata milioni nitaweza kutoa 100,000.
Mm.
Uwezi.
Haiwezekani.
Nikwambie kabisa ndugu na nisikiliza, uwezi.
Mm.
Ukatoa 100,000. Hivi unajua 100,000 wewe ambayo ulikuwa nayo kwanza ukashindwa kutoa 10,000. Useme kupata milioni unatoa 100,000, wewe kabisa unavyojijua wewe kabisa na akili zako hizo utoi.
Eh.
Na Biblia inasema aliye mwaminifu katika kidogo ndiye ambaye anaweza kuwa mwaminifu katika kilicho kikubwa.
Mm. Mm.
Mungu anaupima uaminifu wako kwenye hiyo 5,000 ulionayo sasa hivi unaipata kwa siku.
Ndio.
Unatoa zaka?
Mm.
Acha visababu kwamba hainitoshi, hapo kuna kula, hapo kuna nauli, hapo si kuna umeme, hapo kuna kodi ya nyumba. Kodi ya nyumba ipo kwenye 5% ya Mungu.
Mm.
Na ukweli kwamba ukitaka kutoka hapa hautatoka mpaka umeiheshimu 10% ya Mungu.
Amen.
Hautatoka mpaka umeheshimu 10% ya Mungu.
Mm.
Kwa hiyo iheshimu kwanza 10% ya Mungu.
Na uitenge pembeni mapema, uione kama hela ya Mungu. Hivi Mungu akwambia hela zangu nimeweka kwenye kabati na za kwako hizi hapa. Hela yangu hapa 10,000, ya kwako hapa 90,000. Kweli ni ujinga kiasi gani unahitaji utumie hela ya Mungu na ya kwako ziishe zote juu?
Mm.
Unaweza kuona wewe ni mkatili sana kwa sababu unajaribu kutumia akili yako kufanikiwa. Na hata wewe utakuta anakuja, mchungaji, mimi sielewi nikishika hela zinaenda wapi?
Mm. Mm.
Zinaenda wapi? Umpelekeaji Mungu ya kwake, unategemea hizo hela zitaenda wapi? Kwa sababu hasara ya kutokutoa zaka.
Mm.
Biblia inasema hivi, mkanijaribu kwa njia hii, asema Bwana wa majeshi, mkajue kama sitawafungulia madirisha mbinguni. Ni kwamba madirisha mbinguni kwako yanafungwa.
Yanafungwa.
Yanafungwa. Lakini pia hautamwagiwa baraka.
Mm.
Hapa anasema baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Maana nyingine kwamba baraka zina overflow kwa mtu ambaye anakuwa anatoa zaka.
Mm.
Na namna nyingine ya kuamsha baraka za Mungu zikujie ni kuhakikisha unakuwa mwaminifu kwenye zaka. Lakini anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea hela. Maana yake adui ataendelea kula.
Yes.
Ndio hiyo unashangaa ujue hela zinaenda wapi.
Mm.
Mchungaji, napata hela. Lakini ngoja nikujibu swali. Wewe ambaye unasema mimi napata hela lakini sielewi hela zinaenda wapi. Nataka nikueleze hela zinaenda wapi.
Ndio.
Kama hutoi zaka, kuna anayekula.
Mm.
Kwenye kila hela usiompa Mungu ale ile 10% yake, kuna ambaye atakuja kula.
Mm. Mm. Sawa. Lazima iliwe.
Lazima iliwe.
Mm.
Lazima iliwe. Ukishindwa kuitoa kwa Mungu, alaye.
Mm.
Kuna huyu ndugu anaitwa alaye. Biblia inasema, Mungu anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea alaye. Maana yake usipotoa Mungu amkemei.
Mm.
Alaye anaweza kuwa ugonjwa.
Yes.
Alaye anaweza kuwa hasara.
Mm.
Alaye anaweza kuwa mtu akakutapeli.
Mm.
Alaye anaweza ikawa ni kuibiwa.
Mm.
Alaye inaweza ikawa ni ajali.
Mm.
Alaye ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo alaye. Kwa hiyo namna yote alaye atakapoamua kuja, atakuja kwa namna yote ili aile hiyo hela.
Mm. Mm. Mm.
Sielewi hela inaenda wapi.
Mm.
Mimi kila nikishika hela mwisho wa mwezi ndo ninaumwa.
Mm.
Huyo ni alaye kwa sababu umpagi Mungu ya kwake. Mungu amemruhusu alaye ale.
Sawa.
Alaye anasikilizaga sauti ya Mungu kwenda kwa watu wa zaka, ndo anaacha kugusa.
Mm. Ndio.
Hela inayotolewa zaka alaye haionaki wala hawezi kuila.
Ndio. Sawa.
Yaani moja ya kitu kinamzuia alaye, ugonjwa, hasara, madeni, mikopo, asile fedha yako ni kuwa mwaminifu kwenye zaka.
Mm. Mm. Lakini pia mchungaji hapo sio tu kwenye kile unachokipata, lakini pia hata kule ambako hiyo zaka inatokea, kama ni kwenye biashara, ile biashara yako haiwezi kazurika kwa namna yoyote, kwa sababu Mungu anajua kabisa kwamba kama nitaruhusu huyu alaye aipige hii kazi, tafsiri yake ni kwamba nitakosa fedha yangu iliyoko kwenye hii kazi.
Yes, yes, yes. Yes, yes.
Kwa hiyo njia mojawapo ya kulinda kazi yako au chanzo chako cha uchumi ni utoaji wa zaka.
Utoaji wa zaka.
Mm.
Na hapo unapokubali kutoa zaka ni unakuwa umeamua kuwa partnership, kwenye partnership na Mungu.
Mm. Yeah. Sawa.
Yaani wewe na Mungu ni wabia.
Ni wabia ndio.
Tafsiri nzuri ya Kiswahili ni wabia.
Mm.
Maana yake mnashirikiana kwenye hiyo biashara.
Mm. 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 Analinda.
Mungu analinda, Mungu anakemea, Mungu anazidisha, Mungu anaongeza, na wewe huku mwilini kazi yako ni kuhakikisha zile 10% zake unampa.
Ndio. Eh, eh, unampa. Mm.
Yaani ni kama unataka moto uendelee kuwaka bila kuni, moto wake bila gesi, moto hivyo haupo.
Yes. Ndio. Haupo.
Ili uwake, ukipata 100,000, wewe kwa mfano mtu anaweza kuwa ni mama ntilie, anatumia gesi, atatumia gesi kupika, atapata faida.
Eh, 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 eh.
Kwenye ile faida, kama ni mama ntilie mwenye akili, lazima atenge hela ya kuja kununua gesi.
Yes, ndio.
Ili ikiisha, gesi inakula kutoka kwenye hela uliopata.
Ehe. Ndio.
Ndivyo Mungu alivyo.
Sawa.
Yaani ile 10% ni unaizungusha pale pale. Na moja ya sababu kwa nini utoe zaka ni kwa sababu zaka ni kama kodi ya serikali.
Eh, eh.
Ni kama watu wanatoa tu kodi kwenye serikali.
Sawa. Mm, mm.
Ukitoa kodi kwenye serikali, moja ya kitu unaisaidia serikali, wanaweza kutumia ile kodi. Serikali wanaweza asije kukurudishia ile kodi kwenye mikono yako.
Mm, mm.
Serikali wanaweza asije kukujengea nyumba yako kwa ile kodi, lakini watakurahisishia miundombinu, watakujengea barabara.
Mm. Yes.
Maana yake wanakurahisishia miundombinu ya wewe kufanikiwa.
Ndio.
Mahali ambapo ulikuwa uende kwa 5,000 panageuka nauli na kuwa 1,000 kwa bajaji.
Mm. Mm. Sawa. Sawa.
Mahali ambapo ulikuwa miundombinu mingine ni mahospitali, wanakuwekea zile huduma za kijamii karibu, maji ambayo ulikuwa uende kuyatafuta kilomita 4, sasa hivi amekuja hapo nyumbani kwako.
Mm, mm, mm. Sawa.
Hizo zote zinafanywa kutokana na kodi za wananchi.
Mm.
Kwa haraka haraka ndivyo ilivyo zaka kwenye ufalme wa Mungu.
Sawa.
Zaka kwenye ufalme wa Mungu inajenga miundombinu itakayokurahisishia kufanikiwa.
Sawa.
Akikemewa alai, umefanikiwa hujafanikiwa.
Umefanikiwa.
Madirisha ya mbinguni yakifunguliwa juu yako, umefanikiwa hujafanikiwa.
Umefanikiwa.
Biblia inasema wala hata haribu mazao ya ardhi zenu. Maana kuna uharibifu unaweza kutokea kwenye mazao au kwenye biashara au kwenye kazi, ni watu wanapunguzwa kazini. Wewe hutapunguzwa kwa sababu kwenye hiyo kazi wewe na Mungu ni partners.
Ndio.
Kwenye hiyo kazi Mungu na wewe ni partners. Hauwezi ukafukuzwa kwenye hiyo kazi, hauwezi ukapunguzwa.
Hauwezi, hauwezi.
Watapunguzwa wengine wasiotoa zaka, ila wewe hauwezi ukapunguzwa.
Yes.
Hilo duka halitakufa kama unalitolea zaka kwenye kila faida inayopatikana. Na zaka nimeshakwambia sio issue ya kiasi, ni issue ya asilimia. Unaweza ukapata milioni 1 ukatoa 80,000, lakini 80,000 ikaonekana ni nyingi umetoa, unaonekana kanisani kwako sababu hawajui, wanaona ni nyingi. Ila mbele za Mungu wewe ni mwizi bado. Wewe ni sana ambaye hajatoa.
Yes. Ndio.
Yaani kuliko utoe zaka isiyo kamili, bora usitoe kabisa. Ili upigwe vizuri. Pigwe vizuri na mkono wa Mungu mpaka ukome.
Sawa. Sawa.
Na Biblia inasema wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake. Ndio ile mtu anaanza jambo linataka kufikia kufanikiwa, linafeli.
Linaferi.
Anaanza biashara inataka kufikia kufanikiwa, ndio inaanza kuchanua, anaumwa.
Linachanua.
Inaanza kuchanua, wanavunja duka, wanaiba. Inaanza kuchanua, wanafika mahali imetokea loss, hasara ambayo ile imetokea wapi? Alafu pia anasema hivi, kabla ya wakati wake katika mashamba yenu, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 12, na mataifa yote watawaita heri, nanyi mtakuwa nchi ya kupendeza sana. Hizi zote ni faida
Ni faida za kutoa zaka.
za kutoa. Alafu mstari wa 14, endelee mstari wa 13, anasema maana maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana, lakini ninyi mwasema tumesema maneno juu yako ya namna, kwa namna gani? Sikiliza na sasa hivi ninavyohubiri kuna watu haya wanayasema kwenye akili zao. Mstari wa 14, mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Mungu, mbele za Bwana wa majeshi?
Hakuna faida.
Yaani ndio hao wanasema sasa tumepata faida gani katika kutoa? Mbona utoaji hauna faida? Mnapigia zaka, mnapigia debe, mnataka kula, mnataka mpate fedha. Nisikilize, Mungu anasema ukianza kusema hivi, wewe ni sio unanilalamikia mimi. Yaani hapa sio unanilalamikia mimi. Biblia inasema maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu. Mungu anasema kabisa maneno yake yamekuwa magumu, maneno yenu juu yake, sio hata juu yangu.
Juu yake
Mimi naongea hapa wala mimi sijawahi kuitisha zaka.
ni mjumbe.
Sijawahi kutunga sheria ya zaka. Mimi ni mjumbe tu, nasema kile ambacho Mungu ameniagiza niongee na wewe usiku wa leo.
Sawa.
Maana issue ya zaka, unapoanza kukejeli kuhusu zaka au nisemi hata mimi nilihubiri, unapeleka maneno magumu juu ya Bwana wa nini?
Kwa Mungu.
Wa majeshi. Unapeleka maneno magumu juu ya Bwana wa majeshi.
Kwa nini Bwana wa majeshi? Ni majeshi yake yanayolinda kazi yako.
Yes, na kwenye issue ya fedha Mungu anaitwa Bwana wa majeshi, Pastor.
Sasa
Hagai sura ya 2 mstari wa 9 anasema hivi. Hagai sura ya 2 mstari wa 9 anasema, no, mstari wa 8. Hagai sura ya 2 mstari wa 8 anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Ndio. Ndio. Bwana wa majeshi.
Kwenye swala la fedha Mungu ni mkali. Kwa sababu moja ya kanuni pia ya kumiliki fedha, Biblia inasema watu wakali humiliki mali.
Sawa. Yes.
Watu wakali humiliki mali. Watu wakali ni watu wasio na mchezo.
Ndio.
Ni watu ambao wako straight kwenye masuala ya fedha, achekicheki, aonionei huruma kusema kwamba sasa huyu ni muonee huruma, huyu ni ndugu yangu na kwenye masuala ya fedha Mungu ana huyu ni mshirika wa kanisa fulani, huyu ni kwenye masuala ya fedha Mungu yuko straight. Biblia inasema kitabu cha Mwanzo 11, no, Mithali 11 mstari wa 16, anasema mwanamke wa adabu huheshimiwa daima na watu wakali hushika mali siku zote.
Watu wakali.
Watu wakali. Watu wakali ndio hao watu ambao wako straight, wanasimamia kanuni, wanasimamia utaratibu.
Sawa.
Unaenda kumkopa hela anakuambia njoni kuandikisha.
Sawa.
Hana mchezo kwenye swala la fedha. Unapokuja swala la fedha hakuna urafiki.
Nitakurudishia.
Hakuna urafiki kwenye swala la fedha.
Tuandikishane. Sawa.
Fedha ni kitu kingine, ni Bwana. Fedha anaitwa Bwana, Bwana fedha, Bwana mali.
Bwana.
Na Mungu ameamua kuwa Bwana wa majeshi kwenye hilo eneo la fedha.
Kwenye eneo la. Yes. Sawa.
Maana yake ni mkali, ni katili. Ukileta mchezo ni vita vita mura.
Sawa.
Unaona pastor?
Ndio.
Aya. Nilikuwa naongea kwa habari aina nyingine ya sadaka ni dhabihu.
Dhabihu.
Pale Mungu amesema leteni zaka kamili, anasema watu wanamuibia zaka na dhabihu.
Na dhabihu, yes.
Dhabihu ni sadaka yoyote ambayo kwa wakati huo ndo unayoihitaji sana. Yaani sadaka yoyote ambayo unaihitaji sana, hiyo sadaka Ni dhabihu.
Mm.
Dhabihu eti mtu ana 100,000 alafu kwenye 100,000 akaenda kutoa 1,000 akasema ametoa dhabihu.
Hapana.
Ndugu yangu Natania. Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
Mm.
Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
Mungu. Mm. Mm.
Unaelewa mwanawe wa pekee? Hiyo ni dhabihu. Mungu alikuwa anamhitaji sana Yesu mbinguni. Amekaa naye siku zote. Lakini Biblia inasema Mungu alipoanza kutoa ili apate kitu fulani.
Mm.
Yaani Mungu, hizi kanuni Mungu ameweka hata yeye anazitumia ili kuweza kufanikiwa.
Mm.
Yaani kanuni ambazo hata Mungu anazitumia, Mungu imembidi atoe dhabihu ya Yesu Kristo ili akupate wewe.
Ndio. Eh. Ndio.
Na wewe hutaki kutoa dhabihu ili utoke level ulionayo, kwa sababu hakuna maongezeko.
Mm.
Mungu angeendelea kubakia na Yesu wake kwa sababu anampenda.
Mm.
Sisi, mimi mchungaji unanisikiliza, nisingekuwa nimeokoka, nisingekuwa mwana wa Mungu.
Mm. Ndio. Ndio.
Lakini Mungu alijisacrifice, alijidhabihu, akamtoa mwanawe pekee ili anipate mimi na wewe ambaye umeokoka na au unaenda kuokoka usiku wa leo.
Mm. Amen.
Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu hakuna mafanikio ya kiuchumi kama hakuna ufuatiliaji wa kanuni zinazofanikisha watu.
Mm.
Dhabihu ni sadaka yote ambayo nimesema inakuuma.
Mm. Mm.
Dhabihu inaweza isiwe issue ya kiasi, lakini ile ambayo kwa wakati huo unahitaji sana.
Mm. Sawa.
Mimi na ushuhuda wangu napenda kusema pastor mara kwa mara.
Ndio.
Siku moja nikiwa nimetoka nyumbani kwa nimefunga kwa kipindi kirefu kama miezi, kwa mwezi nilikuwa nafunga kama masaa 12 kila siku.
Mm.
Lakini kabla ya hapo nilikuwa na mifungo ya siku 3, siku 4 hivyo, ile masaa 20 ya masaa 48, 72, masaa 36, nafunga siku 3 kavu, siku 4 kavu.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Sasa nikawa nimefanya huo mwezi nikawa nimefanya masaa 12, masaa 12. Sasa nikatoka na nauli yangu naenda kwenye nikaenda mahali, nikaenda vizuri, nimemaliza, nimetoka kule, nikatembea kwa mguu kipande kirefu, ili kwa sababu nauli yangu ilikuwa imebakia mfukoni ni ya kwenda kutembea kutokea sehemu fulani ambapo nilikuwa najua nikitembea huku ni bora nitembee huku saa hizi alafu nifike kule kabla jua halijawa kali sana, nipande daladala niende nyumbani.
Mm. Mm. Sawa.
Ni hela tu ilikuwa nauli ya daladala, ni ndogo kwa wakati lakini nilikuwa nahitaji sana.
Mm.
Nikafika mahali nikakutana kuna mkutano wa injili unaanza, na nikakaa pale nikasubiria saa 7, saa 8, ilikuwa saa 8 mkutano wa injili ukaanza. Ukaendelea mkutano wa injili.
Mm.
Alikuwa anahubiri mwanamke, amemaliza kuhubiri watu wakapona, wakafunguliwa, alikuwa ni mzungu.
Mm.
Mwisho kabisa wakaitisha sadaka. Nikasikia sauti inaniambia ile nauli itoe sadaka.
Nauli.
Nauli. Na bahati nzuri ni kwamba hakuna mtu asiyesikia sauti ya Mungu kwenye masuala ya utoaji.
Mm.
Hayupo. Hayupo. Kwa sababu hata usiposikia Mungu utasikia ya shetani.
Mm.
Yote zote zinataka utoaji kwanza. Lazima utoe kitu upate kitu.
Sawa.
Na Mungu akaniambia ile sadaka, nikasikia tu ndani ya msukumo. Sasa kwa hali ya kawaida kwa mtu ambaye haelewi Mungu anaongeaje, Mungu anaweka tu msukumo ndani yako wa kuitoa hicho ulicho nacho.
Mm.
Kwa hiyo Mungu akaniwekea msukumo wa kutoa ile nauli. Nikajizuia kutoa, nikakemea kabisa, shindwa kwa jina la Yesu. Nakataa kila sauti inaongea kinyume na mimi, na ikataa katika jina la Yesu. Nikasubiri wanamalizia kukusanya sadaka.
Ndio.
Nimemaliza na maombi yangu ya kukemea sauti inaniambia nitoe nauli sadaka, huku nikiwa nawaza nitatembeaje mpaka nyumbani.
Mm. Ndio, na umefunga.
Nikasikia na nimefunga.
Mm.
Ule msukumo ukaja tena. Sasa hiyo mkutano umeisha saa 12 kama na nusu jioni. Toa ile nauli sadaka. Nikajaribu kujizungusha zungusha pale, lakini mwisho wa siku nikaitoa.
Mm.
Ila nikaitoa nikamwambia Mungu, hii sadaka sitaisahau.
Mm.
Ile kwangu ilikuwa ni dhabihu. Haikuwa kubwa, lakini ilikuwa ni dhabihu. Kwa sababu nilitembea kwa mguu mpaka nafika nyumbani.
Mm.
Ni sadaka ambayo nilikuwa nahitaji sana.
Mm.
Sasa mwingine inaweza ikawa wakati mwingine umepata kitu fulani au unacho kitu fulani tayari, lakini ili ufanikiwe kutokea hapo kwenda hatua nyingine ulionayo, lazima ukubali kujidhabihu.
Mm. Sawa.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 27.
Mm.
Biblia inaongea kwa habari ya mfalme mmoja ambaye alikuwa anapigana na watu wa Israeli.
Yeah.
Kuanzia mstari wa 26, ni mfalme wa Moabu alikuwa anapigana na watu wa Israeli.
Mm. Mm. Mm.
Ukianzia tu mstari wa juu, kwa wewe ambao unapata muda wa kusoma, anzia mstari wa juu, anzia mstari wa 4, wa 4. Huyu mfalme anaitwa Mesha.
Mm.
Mesha. Kuna watu mnaitwa Mesha leo. Kuna mfalme alikuwa anaitwa Mesha, mfalme wa Moabu. Na Moabu alikuwa ni watu wenye nguvu sana.
Yes.
Na hapa Biblia inasema huyu mstari wa 26 sasa, hiyo Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 26. Anasema naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga, ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki.
Mm.
Maana yake hawakuweza. Mstari wa 27 anasema ndipo akamtoa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta.
Mwanawe wa kwanza. Mm.
Kukawa hasira kuu juu ya Israeli, basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Jamaa alitoa sadaka, alimtoa mwanawe wa kwanza sadaka, na kupitia hii sadaka alifanya Waisraeli ambao walikuwa wanawakimbiza na kuwapiga wakaachana nao, wana wa Israeli wakarudi wakaondoka.
Mm. Okay.
Ulimwengu wa roho ni ulimwengu unaoheshimu sadaka.
Mm.
Kuna wakati ni wakati wa kutoa dhabihu, sio wakati wa kutoa kiovyo ovyo.
Mm.
Elia alimtolea Mungu dhabihu wakati anashindana na manabii wa Baali.
Ndio.
Biblia inasema ulipofika wakati wa kutoa dhabihu ya jioni. Yaani kuna watu hawana utambuzi wa majira. Wakati ambao una vita, wale watu wa Baali kilichowakwamisha, ngoja nikusomee vizuri Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 mstari wa 26. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 26. Biblia inasema wakamtoa yule ng'ombe, maana yake hao ni wale manabii wa Baali.
Mm.
Wakamtoa ng'ombe waliopewa wakamtengeneza, wakalita jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, Ee Baali tusikie.
Mm.
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya.
Mm.
Hii ni ibada inafanyika, wanarukaruka kwenye madhabahu.
Yes.
Mstari wa 28 sasa. Anasema wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika.
Mm.
Hizi zote wanaendelea kutoa ni sadaka. Yaani wanajikatakata mpaka damu inachuruzika.
Ni sadaka, yes. Mm.
Biblia inasema ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, walianza na kutabiri kabisa.
Mm.
Wakati wa kutoa dhabihu ya jioni.
Zabihu ya jioni, yes.
Sikiliza, wakati wa kutoa, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Mstari wa 28 inasema, nilikuwa nasoma mstari wa 28, inasema wakapiga kelele wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyokuwa desturi yao.
Mm.
Maana yake walitoa kwa mazoea, kwa kama walivyokuwa wanafanyaga zamani.
Mm. Mm.
Lakini hii siku ilikuwa ni siku ya kutoa dhabihu.
Sawa.
Ndio maana Elia alitoa maji ambayo wakati ule kilichokuwa ni dhabihu ni maji, kwa sababu hakukuwa na maji kwenye ile nchi kwa miaka 3. Watu hawajaona maji.
Mm-hmm.
Unachukua mapipa 4 ya kwanza unamwaga, mapipa 4 ya pili round ya pili unamwaga, mapipa 4 round ya tatu unamwaga, mapipa 12.
Mm.
Watu hayo maji ni mengi kiasi gani? Sasa kwa wakati ule dhabihu ilikuwa ni hiyo. Na Biblia inasema mpaka wakati wa kutoa dhabihu ya jioni. Maana yake ilikuwa kuna huu ni ulikuwa ni wakati au msimu wa kutoa dhabihu.
Mm.
Kuna mtu anayesikia, kuna vita unayopitia, lazima ukubali Mungu, ukubali kumtolea Mungu dhabihu, ujidhabihu ili utoke hapo. Kuna mambo hautapenya kiuchumi kama hutakuwa mtu wa dhabihu.
Sawa. Mm-hmm.
Dhabihu ndio inayofungua watu.
Mm.
Dhabihu ndio inayowapa watu hatua.
Mm.
Ibrahim, Mungu alimwambia amtoe mwanawe Isaka. Na alipotaka kumtoa, Mungu akaona ule moyo wake na utayari wake aliokuwa nao, Mungu akampa kondoo.
Mm.
Lakini kuanzia pale Mungu akaingia naye agano. Akamwambia kama ni kukufanikisha utafanikiwa.
Mm. Sawa.
Kama ni kufanikiwa Ibrahim utafanikiwa.
Utafanya. Mm.
Mwanzo 22 ule mstari wa 16.
Mm.
Mstari wa 15 anasema malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee.
Mm.
Hiyo pekee usiondoe, kwa sababu dhabihu ni kile kitu cha pekee unachokihitaji.
Unachokihitaji.
Ibrahim alikuwa anamhitaji sana Isaka.
Mm.
Amemsubiri tangu anaondoka nyumbani kwake Ibrahim akiwa na miaka 75 na mke wake akiwa na miaka 65.
Mm.
Amemsubiri Isaka tangu akiwa na miaka 75 mpaka amempata akiwa na miaka 100.
Sawa.
Miaka 25 amemsubiri Isaka kwa miaka 25. Alafu leo unamwambia amtoe.
Mm.
Amtoe. Rebeka amemsubiri Isaka kwa miaka 25 akiwa na miaka 65 mpaka afikisha 90. Alafu leo unamwambia amtoe. Maana yake alikuwa ni wa pekee kweli kweli. Ni sawa na mama ambaye hajabeba mimba kwa miaka 25, alafu amepata mimba baada ya miaka 25 ya ndoa.
Mm.
Ndio unamwambia mtoe mwanawe pekee. Unaweza kuona ni level gani huyu mama ambaye alikuwa anamhitaji mwanawe.
Sawa. Mm.
Maana hata Ibrahim wakati anambeba Isaka hakumwambia mama yake, mke wake kwamba anaenda kumtoa dhabihu, kwa sababu wasingeelewana na ingekuwa ni ndoa ya kwanza mtumishi wa Mungu kuvunjika.
Ah. Yes. Eh, ingevunjikia pale.
Wangevunja ndoa, ni kesi, ingekuwa ni balaa.
Yes. Mm. Kutoa dhabihu.
Mungu anamwambia hivi, nimeapa kwa nafsi yangu, kwa kuwa umetenda neno hili, huku nizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni.
Mm. Mm. Mm.
Nimeapa. Maana Mungu amejiapiza. Mungu amejiapiza.
Sawa.
Anasema hivi, na uzao wako nitauzidisha kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote watajibarikia, kwa sababu umeisikia sauti yangu.
Okay. Mm. Sawa.
Ni baraka hizi. Na leo tunaona haya mambo yanatokea.
Mm. Mm.
Nataka kusema nini? Huwezi ukapiga hatua kiuchumi kama haujaamua kujidhabihu. Dhabihu, tafsiri nyingine ya mwisho, ni kitu kikuu, ni sehemu, ni chote katika ulicho nacho. Unatoa chote katika ulicho nacho, au unatoa kikubwa katika ulicho nacho, au unachokihitaji sana katika kile ulicho nacho.
Mm. Sawa.
Ni kutoa chote au kikubwa au unachokihitaji sana. Ukikitoa hicho ni dhabihu.
Mm.
Mwanamke mmoja aliwahi kutoa dhabihu mpaka Yesu akamuongelea. Luka, uone kwenye masuala ya matoleo Yesu anaga huruma.
Sawa.
Yesu alikuwa anakusanya fedha mpaka kwa wajane.
Mm.
Nisikilize wewe mtu wa redio na mtu ambaye unaniangalia kwenye Facebook na YouTube ambaye unalalamika matoleo yamekuwa mengi. Pastor, nisomee Luka 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Luka 21 ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema, akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina.
Akainua macho yake akaona matajiri wakitia sadaka zao katika
Katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2.
Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Mjane, na sio tu mjane, maskini.
Mmoja maskini. Mm.
Yesu kuwa na huruma.
Mm.
Yesu anaangalia kwenye kapu la sadaka, amemwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2.
Eh. Mm. Sawa. Mm. Senti 2. Mm.
Yaani hata hela yake ni ndogo.
Mm.
Na hapa walikuwa wanatoa nini? Matajiri walikuwa wanatoa.
Ndio. Akasema, hakika nawaambia huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote.
Akasema, nawaambia, ametia zaidi kuliko wote, sio kwenye ishu ya fedha, dhabihu.
Mm-mm.
Ametoa dhabihu. Hao wengine wametoa kawaida, sadaka.
Sawa. Sawa.
Yeye ametoa dhabihu.
Sawa.
Maana ndio Yesu alichokuwa akisema, kwa sababu ametoa chote katika alichokuwa nacho.
Chote. Mm.
Kwa hiyo ninapoongea dhabihu, nikiongea chote katika alichokuwa nacho, tunamuongelea mwanamke ambaye alitia senti 2.
Mm.
Yesu akasema ametia vingi
Kuliko wengine.
kuliko wengine, kwa sababu hao wengine wametoa vinavyowazidia.
Mm. Yes.
Maana yake kwenye ulimwengu wa roho, uzito wa sadaka yule mwanamke ulikuwa ni mkubwa, kwa sababu ndio ametoa chote katika walicho nacho.
Mm. Mm.
Kwenye kapu la sadaka hatuangalii wingi wa fedha ulizotoa, tunaangalia umebakia na nini baada ya kutoa.
Sawa. Mm. Mm.
Umejidhabihu. Dhabihu hatuongelee issue ya wingi uliotoa, tunaangalia umebakia na nini, uchache ulivyobakia navyo, au kutokubakia na chochote ukatoa vyote, hiyo ni dhabihu.
Mm. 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 Mm.
Au uchache unabakia na kidogo unatoa kikubwa, hiyo ni dhabihu.
Sawa.
Dhabihu pia ni kutoa bora, kitu bora katika ulicho navyo.
Mm.
You give the best, the best from what you have. Hiyo ni dhabihu, kutoa the best, kile kilicho bora.
Sawa.
Hawa ndugu walitoa kilichowazidia, maana yake ambacho walikuwa hawakihitaji sana.
Mm. Mm. Walitafuta sehemu ya kwenda kukiweka, wakaelewa kwamba hekaluni kuna kutoa sadaka na zikaguliwe.
Kukiweka hazikaguliwi.
Sasa bahati mbaya siku hiyo alikuwepo mkaguzi.
Na Yesu alikuwa anaangalia kwa sababu alikuwa na Yuda anayemuibia.
Mm.
Kwa hiyo lazima ajue mafanikio ya kiuchumi kama hakuna kufuata kanuni za kiuchumi.
Okay. Mm. Amen. Sawa.
Na Biblia inaongea kwa habari ya kanuni sana. Kanuni juu ya kanuni.
Mm.
Masuala ya ufalme haya ni kanuni juu ya kanuni.
Kanuni juu ya kanuni.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mpenzi msikilizaji ambaye ametusikiliza kwa njia ya redio. Ninakushukuru kwa neema yako, ninakushukuru kwa neno lako. Asante kwa kuwa ipo nguvu yako ya kutajirisha watu mahali hapa. Wewe ni Mungu ambaye unatajirisha watu. Haupo kinyume na utajiri, ila upo kinyume na mafanikio yasiyotoka kwako, lakini Mungu unayefanikisha. Mungu unayefanikisha, na sio tu unayefanikisha, unayefanikisha kwa haraka. Nakumbuka Isaka akamuuliza Yakobo akijua ni Esau, akamwambia, mwanangu, mbona umerudi kwa wepesi na haraka? Akasema ni Mungu wako amenifanikisha kwa upesi. Wewe ni Mungu unayefanikisha kwa upesi na kwa haraka. Asante kwa kuwa Bwana unaweza kumfanikisha kila mtu ambaye ananisikiliza kwenye kipindi hiki cha usiku huu wa leo. Ninaiomba nguvu yako inayofanikisha watu, lakini bado wanabaki kwenye eneo lako, bado wanabaki kwenye misingi ya utakatifu, bado wanabaki kwenye misingi ya uchamungu, bado wanaendelea kuwa wanyenyekevu, bado wanaendelea kukupenda na kutumikia wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu wafanikishe watu hao kwa nguvu za RohoMtakatifu. Ninaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Amen. Wewe ambaye unataka kuokoka usiku wa leo, unataka tusiondoke kabla hujafanya maamuzi ya kuokoka, tafadhali muda huu ni muda wako wa kufanya hayo maamuzi kabla sijaondoka studio.
Amen.
Hapo ulipo wewe ambaye hujaokoka na unamhitaji Yesu, omba pamoja nami sala hii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, usiku wa leo nimelisikia neno lako, na nimejua ya kwamba unaweza kufanikisha.
Bwana Yesu, usiku wa leo nimelisikia neno lako na nimejua ya kwamba Unaweza kufanikisha.
Bwana Yesu, nifanikishe kiuchumi, nifanikishe kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, nifanikishe kiuchumi, nifanikishe Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, nifanikishe, nifanikishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, nifanikishe, nifanikishe kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Kila nguvu inayozuia mafanikio yangu kutoka kwenye ulimwengu wa roho, ninaiamuru kuanzia sasa iniachie kwa damu ya Yesu.
kila nguvu inayozuia mafanikio yangu kutoka kwenye ulimwengu wa roho, ninaiamuru kuanzia sasa iniachie kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, nitakase kwa damu yako, unifanye kuwa chombo kipya ambacho utakiamini kwa utajiri wako, na kwa fedha, na kwa mali, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, nitakase kwa damu yako, unifanye kuwa chombo kipya ambacho utakiamini kwa utajiri wako na kwa fedha, na kwa mali, Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, kuanzia sasa mimi ni kiumbe kipya, mimi ni mwanao, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, kuanzia sasa mimi ni kiumbe kipya, mimi ni mwanao, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kama umefanya maamuzi ya kuokoka baada ya kusikiliza ujumbe huu, kwa sababu hakuna mafanikio ya kiungu bila kuwa na mahusiano na Mungu.
Sawa.
Huwezi ukafanikiwa ukiwa mbali na Mungu. Ukiona mtu yote anafanikishwa na Mungu, ni mtu ambaye ana mahusiano ya karibu na Mungu kwanza. Na kama umefanya maamuzi ya kuokoka baada ya kusikia ujumbe huu, tafadhali naomba unitumie ujumbe wako kwenye namba hii ya simu 0759 62 56 73. Ujumbe wako uwe hivi, uwe na majina yako matatu au mawili, na uniambie unaishi wapi kwa sasa, na uniambie kama umefanya maamuzi ya kuokoka. Narudia tena, ujumbe utakao nitumia, nitumie ujumbe wenye majina yako matatu au mawili. Labda mimi Joseph Daudi Makindi ninaishi Mbezi kwa sasa, au ninaishi, taja eneo ambalo, usitaje jina tu la mkoa, taja jina la mtaa au hiyo kata inavyojulikana, jina la hasa la mtaa, jinsi mtaa unavyojulikana, ili tuweze kukusaidia namna ya kukulelea ukiwa hapo hapo. Hasa kwa wewe ambao unatusikiliza kwa njia ya redio, lakini kwa ambao unatazama online. Alafu utuambie unaishi wapi, lakini pia uniambie kama umefanya maamuzi ya kuokoka baada ya kusikia ujumbe huu. Maana utaniambia labda mimi ni Joseph Daudi Makindi, ninaishi Kinzudi Goba, nimefanya maamuzi ya kuokoka baada ya kusikia ujumbe huu. Nitumie ujumbe kwenye namba ya simu ni 0759 62 56 73, 0759 62 56 73, 0759 62 56 73. Ukinitumia ujumbe wako nitauona na nitakujibu